Bwana, tumekutana kwenye hii simulizi mpya na ni fupi kabisa. Wale wa short story nadhani haya ndio mambo yenu sasa. Kumbukeni hapa ni Mboga Saba, sawa eh? Naam. Msikilizaji, mapenzi ya kweli yapo bwana. Kama nitakuwa naongopea utaniambia kwenye comment hapo. Lakini mapenzi ya kweli yapo. Kwa hiyo we kama kuna mjinga mmoja huko kakuvuruga, kakusababishia uone kwamba mapenzi ni mabaya, usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa kuona kila leo unakutana na wahalifu wanaokuja na kuiba moyo wako, kisha wanaenda kuuburuza kwenye michanga na kuurarua. Jamani, wenye mapenzi ya kweli tupo. Tupo kabisa jamani, ila tu hamtuoni, sijui kwa nini. Na mkitupata mnatuchezea. Eti kisa tunaonekana nice guys. Kwa hiyo usikate tamaa. Unaweza kujikuta umempa mtu moyo wako, mwisho anautelekeza tena katikati ya barabara, bodaboda anaukanyaga na kuua kabisa. Maskini mtoto wa watu unabaki unaiona mapenzi kama Kasongo Mobali na Ngai. Haya, ukae utulie nikupe story yangu msikilizaji. Huone nilivyokutana na mhalifu mmoja, mwizi wangu, mwizi wa kipekee aliyeiba moyo wangu na kwenda kuutunza mahali safi kabisa na salama. Sio kama huyo mhalifu wako aliyekutelekeza moyo wako maeneo ya Sinza kwenye mataa, no. Na ukishamaliza kunisikiliza, basi kung'uta vumbi, ukaoge, uvae vizuri na urudi sokoni. Sawa mai wangu? We bado unapendwa sana. Ikiwa ni saa 9 kasoro usiku, nilikuwa nimekaa kitandani huku nikiangalia sketi yangu ya mwanamke nyonga na blauzi ya vutadomo kwenye kifua, huku nikitamani muda uende niweze kuivaa. Dakika zilisogea nikiwa bado nimekodoa macho. Akili iliniambia we boya, lala. Ila moyo unasema lala uone utakavyoachwa na gari. Sijui utapaa kufika huko uendako. Basi nikaona moyo una pointi, acha nisubirie kama vipi nitalala nikiwa tayari kwenye gari. Jamani, kesho yake nilikuwa na safari ya kwenda Dar. Safari hii ilininyima usingizi, maana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusafiri nje ya mkoa wangu kutokea ni Kigoma. Hivyo nilishindwa kulala nikihofia nitaachwa na gari. Muda ulienda. Ilipofika saa 11 kasoro, haraka nikashuka kitandani na kwenda sebuleni. Nikachukua ndoo yenye maji na kwenda kuoga. Yaani mimi sikuogopa kabisa kuwa bado hakuja kucha vizuri, ila akili yote ilikuwa kwenye safari. Basi nilioga na kujisugua vizuri kabisa, na naweza kusema toka nimeanza kujiogesha basi leo ndo nimeoga. Ila siku zingine naona nilikuwa najimwagia tu, maana nikitoka hapo ukanikagua uchafu utakaokuta, mbona mwenyewe utanirudisha bafuni. Ila leo nimeoga bwana. Basi baada ya kuhakikisha nimeng'aa sasa ni cheusi mie, nikatoka bwana. Hapo natembea kwa kunyata, mchanga usije kunigusa. Sasa ile nimefika karibia na mlango, nikastuka kuona kitu kimekaa. Sasa kutokana na kuwa na giza na bado ilinifanya nisijue ni kitu gani, hilo yowe nililopiga alo, hadi ndege waliokuwa wamelala waliamka na kukimbia kuokoa maisha yao. Basi bwana, niligeuza mbio hadi chooni, nikajificha kwenye pembe hivi, maana choo hakikuwa na mlango. Zaidi tu kulikuwa kuna gunia ambalo lilikuwa limechanwa katikati na kuwekwa kama pazia huku likishikiliwa na mawe. Basi kelele yangu bwana iliwaamsha baba, mama pamoja na kaka. Wakatoka ndani mbio mbio na kuja nje. Baba akaniita bwana. Kusikia sauti ya baba nikatoka huku nikiogopa sana. Sasa baba akana niuliza kuna nini? Mbona nimepiga kelele? Mama na kaka wakawa wako busy kunichamba eti nafanya nini nje wakati ni usiku bado. Baba akasema, ese hivi mmeweza kuacha ujinga wenu nikajua nini kimemkuta mtoto eh? Maana mnaropokwa tu. Anaongea baba baada ya kuona hamna usikilizano. Sasa mama kwa sauti ya juu sana akamjibu ya kwamba tuache ujinga, tuache ujinga gani? Yeye saizi usiku anafanya nini nje eh? We komo wewe. Si una ndoo yako ya kujisaidia haja ndogo? Haya, huku nje umefuata nini?
Mama alivyosema hivyo, nilimkata jicho. Nikatamani nimwambie nilikuwa na wanga. Maana wanaona kabisa eti mimi nimetoka kuoga, alafu bado eti anauliza eti nafanya nini nje. Ila nikajiambia ngoja nifunge mdomo, maana kama ningethubutu kuongea hivyo, ningekanyagwa mguu wa shingo shwa, kifo hiki hapa, kuzimu moja kwa moja. Hivyo nikakaa kimya. Baba hakutaka tuendelee kubaki nje, tukaingia ndani na moja kwa moja akaenda zake kulala. Sasa mama yangu mimi cha mdomo hakutaka liishe, akanifuata nyuma hadi chumbani. Basi mama bwana, ila mamangu akauliza kwamba wewe, nimekuuliza nje hukujibu. Haya niambie ulikuwa unafanya nini? Kaambia jamani mama, kwani mama huoni kama nimetoka kuoga? Mama akasema kuoga? Kuoga saa hizi? Kwanza tangia lini mbwa wewe ukaoga asubuhi asubuhi? Tena bila kusemwa. Hivi unaniona mimi kama makalio yako, si ndio? Kaambia jamani mama, sasa mbona unataka kuzua vitu ambavyo havipo mama? Ina maana mama ulitegemea mimi nitasafiri bila kuoga? Mama akasema shida sio kuoga. Utakuwa na ujinga wako tu ulienda kuufanya. Na ili tusikugundue ukajifanya unaoga. Wewe hizo janja janja zako hizo nazijua, nilishafanyaga zaidi yako. Sasa mama kama ulikuwa unafanya si ni wewe mama? Sasa unataka kwamba kusema kwamba kila mtu alikuwa anafanya kwamba ambacho ulikuwa unafanya wewe. Sasa yani mama, yani mtu unaongea hadi mishipa ya shingo na kusimama kisa tu unahisi watu wote wako kama wewe bwana. Ila sikulaumu. Naona ufupi ukizidi inakuwa tatizo la taifa. Kamdomo hadi watu tunaishi bila amani bwana. Bwana, niliongea kwa sauti ya chini nikijua hatanisikia. Nikasahau huyu kiumbe ana masikio kama sumaku. Kitu kilichonikuta ni historia ambayo inabidi iwekwe kwenye kumbukumbu za matukio ya taifa. Nilipondwa nusu nife. Baba na kaka walikuja kunigombelezea bwana, ila haikunisaidia kitu. Maana tulikuwa chumbani na alikuwa amefunga mlango. Naweza kusema siku niliyomuona mtoa roho macho kwa macho ndio hiyo. Hey, yo, sio kwa kile kipigo. Anasema mama aliniponda. Sasa nilipondwa nikapondeka na hakujali kama nilikuwa na safari. Kitu alijali ni kunisurubu tu. Alivyomaliza kutoa hasira zake, akaondoka na kuniacha nikiugulia kwa maumivu. Mwili karibia wote yani ulikuwa unauma. Na nashukuru Mungu rangi yangu ni nyeusi. Maana kama ningekuwa mweupe, naona alama za kuvilia damu zingekuwa waziwazi, lakini Mungu alinipa rangi fulani hivi nyeusi. Basi nililia hadi nikapitiwa na usingizi nikalala. Dakika zilisogea, ikapita lisaa na nusu. Akaja kuniamsha kwa kunitia mkofi. Niliamka kwa kurupuka. Akaniambia, wewe umelala hadi muda huu? Hilo gari linakufuata hapa mjinga wewe. Nikasema Yesu, hivi kumbe bado una safari. Niliwaza nikamjibu mama ya kwamba mama, mimi naona nisiende leo. Ona ni hivyo vimba, nikienda huko watu si hawataniangalia. Mama akasema wewe, hebu amka huko. Amka huko, wakuangalie kwa kipi ulicho nacho. Au umekuwa mnyama wa taifa? Kataka kumjibu ila akasema wewe, hebu amka huko. Mama, mama, mama nini? Mimi mwenyewe nina mama yangu. Amka. Basi kinyonge niliamka na kutaka kuchukua nguo nivae, akanishika mkono na kusema kwamba unataka kuchukua nini? Hizi nguo zinazobana ndo unataka ukavae? Mama. Mama, si mimi nguo ina mama, nguo inabana wapi mama? Wewe, hebu acha ujinga wako. Hii nguo inabana wapi kwamba sijakuona jana wakati unajipima? Sikia, hakuna kuvaa hizo nguo. Huko hauendi kuonyesha makalio yako, unaenda kufanya kazi. Aliongea na kufungua shangazi kaja langu, akaanza kupekua pekua, mwisho akaacha na kutoka chumbani. Dakika mbili akarudi akiwa ameshika gauni mkononi. Haya, shika vaa hili. Sema mama, ndo nivae nguo yako? Wewe. Hivi una vaa. Kwa hiyo unataka uvae nguo yako kukua, kwani umeambiwa huko kuna maonyesho ya shepu ama? Mama, hata kama mama, lakini mama mimi siwezi kuvaa hii. Aha. Kwa hiyo unataka kwenda uchi, si ndio? Maana hakuna namna yoyote utakayofanya kubadilisha maamuzi yangu. Nilimwangalia kwa hasira sana. Kinyonge nikavaa lile gauni lake na kujiangalia, nikawa kama vile yani vinyago vya kwenye mashamba ya mpunga. Mama aliniangalia vizuri sana. Hapo sasa ndio umevaa. Eh? Halafu hii nguo unajua ulinishonea vibaya. Yaani nguo inayokutosha wewe ndio unashona iwe ya kwangu.
Basi mimi sikutaka kuongea, maana ningesema niongee ambalo lipo kwenye akili yangu, oh we, mbona safari yangu nipiga niue. Basi baada ya kuvaa nilichukua shangazi kaja langu nikatoka nje na kukuta tayari baba ameshatoa pikipiki nje. Nikapanda na mama akapanda nyuma yangu. Nilivuta mdomo na kutamani kumwambia ashuke ili kaka apande, ila nikabaki kimya. Safari ya kutoka nyumbani kuelekea Kasulu mjini ikaanza. Sasa karibia njia yote mama anaongea tu, oh tumechelewa, mara vile sijui mara hivi. Nilikuwa napata hasira, natamani kumjibu lakini maana yeye ndo kasababisha yote. Kama singenipiga mimi ningelala saa ngapi? Basi safari iliendelea na kwa bahati nzuri tukawahi gari. Na sio kwamba tulifika ndani ya muda husika, no, ila bahati yetu tu ni kwamba gari ilichelewa kuondoka. Basi tulishuka na kumpa konda mzigo wangu akaweka kwenye buti. Kwa huzuni nikamwaga baba na kutaka kuondoka bila hata kumwaga mama. Akaniita bwana mama akasema, na maana mimi sio wa kuagwa, si ndio? Sikutaka kuongea mengi, nikamwambia tu bye mama, baki salama. Nitakuwa salama ndio. Sasa mpumbavu wewe, nenda huko ukalale wala usifanye kazi. Ukirudishwa huku jambo ni hili moja, kuolewa. Sawa. Nilimjibu na kuingia kwenye gari bila hata kuangalia nyuma. Jamani, mahusiano yangu mimi na mama hayajawahi kuwa sawa hata siku na moja. Yaani sisi ni watu wa kugombana na kununiana kila itwapo leo. Sijajua wewe na mama yako. Na nisiwe muongo, kwa namna ambavyo huwa tunaishi, kuna muda natamani kumuuliza hivi wewe kweli ni mama yangu kweli? Maana kwa mambo anayonifanyiaga huwa ananifanya nijihisi huenda sio mama yangu mzazi. Ila ndo mama yangu, sina mwingine zaidi yake. Safari ya kutoka Kasulu kwenda Dar ikaanza bwana. Dakika za mwanzoni ilikuwa ni raha sana. Nikawa bize kuangalia namna miti inavyokimbia kurudi nyuma. Ila baada ya saa moja nilianza kuona kila aina ya rangi. I say, mwili ulibadilika, tumbo likavurugika, ikawa ni mwendo wa kurudisha change. Ile kanga niliyojifunika kuficha manundu ya kipigo nilichopewa na mama haikukaa tena. Watu wakabaki kunishangaa huku wakijiuliza, kulikoni? Mbona nimevimba uso vile? Safari ilikuwa ni ngumu mno, kiasi cha kujutia kwa nini nimepanda basi, maana niliona kama nakufa. Msikilizaji, huwezi amini, nilitoka Kigoma hadi Dar bila kula chochote. Hata maji sikuthubutu kunywa, nikawa nimekaa kinyonge huku mwili ukiwa vibaya sana. Lakini Mungu ni mwema, nilifika salama. Tukashuka, wakuondoka wakaondoka, mimi nikabaki nimekaa kumsubiri mwenyeji wangu. Hapo sina simu wala nini. Nilikaa stendi, yakapita masaa 2.5, nikaona konda wa gari nililopanda anakuja akiwa ameongozana na mkaka mmoja hivi mrefu tu hivi amevaa yani nguo nyeupe juu hadi chini. Walipofika yule konda akamwambia ndo huyu. Nikatoa macho kulikoni aseme ndo huyu au anataka kuniuza nini? Basi kaka yule baada ya kuambiwa kuwa ndo mimi akaniuliza, we ndo Nifa? Hapana, siitwi Nifa, naitwa Shenifa. Jamaa akasema, sasa kuna tofauti gani? Hebu amka, beba furushi lako kisha unifuate. Nikufuate kwani wewe nani? Oh, sina muda wa kupoteza, sasa nitakuacha hapo hapo. Oho. Mkaka huyo baada ya kusema hivyo, konda akaniambia kwamba wewe cheusi bwana, amka bwana, mbona umekaa kaa kama amka bwana, hujafika, safari inaendelea. Kwa hiyo nataka nikae kama nimefikiwa ama vipi? Mimi siendi kokote, kwanza huyu sio mwenyeji wangu. Konda akasema, sio mwenyeji wako kivipi wakati yuko hapa kukupokea wewe? Yuko hapa kunipokea mimi? Kwani mimi ndo Nifa? Sasa wewe ni nani? Shenifa. Sasa Shenifa na Nifa vinatofautiana nini? Hebu amka bwana, acha ufala. Oya kaka, naomba usinifoke, umesikia? Nimeshasema mimi siendi kwa sababu anayemtaja sio mimi bwana. Basi mabishano yalipamba moto. Mwisho nikawaambia moja tu kwamba nyie wakaka sikieni, mimi hapa nitakuja kuchukuliwa na rafiki yangu lakini sio huyu. Basi yule kaka aliyekuja kunipokea akasema kwamba sikia, huyo rafiki yako ndio kanituma nije kukuchukua, maana ana kazi, kwa hiyo kama unagoma niambie mimi nisipe zangu. Kwa hiyo rafiki yangu ndo kakutuma. Okay, huyo rafiki yangu anaitwa nani? Anaitwa Malaika. So umeona sasa, sio mimi, mimi sina rafiki wala ndugu anaitwa Malaika, wala kwenye ukoo wetu hajawahi kutokea mtu mwenye hilo jina. Yule kaka alichukia, akataka kunichukua kwa nguvu. We thubutu, nani wa kuchukuliwa kama gunia la mahindi?
Nilimng'ata nusu nitoke na nyama. Watu walijaa na kila mmoja akawa anauliza kuna nini? Asa kwa hasira akataka kuondoka. Mbaba mmoja akasema kwamba hakuna kuondoka mpaka useme kwa nini unataka kumchukua, ilhali sio wewe unayetakiwa kuja kumchukua. Basi yule kaka alikuwa na hasira sana, wala yani hakutaka kujieleza, ila kutokana na hasira za watu waliokuwa pale ilimbidi awe mpole na aongee kwa utulivu, maana kila mtu alihisi huenda anataka kuniteka. Basi akaambiwa kama ni kweli ampigie huyo mtu. Nikasema hakuna, nioneshwe namba kwanza, maana kama ana nia mbaya na mimi hashindi kumpanga mtu mwingine. Kweli bwana, akaonesha namba. Bahati mbaya namba aliyoonesha yeye sio ile nilionayo. Nikasema hapana, hii namba sio rafiki yangu. Basi akaulizwa huyo mtu kwamba akaulizwa kwamba huyo aliyekutuma hana namba nyingine? Akasema hana. Basi konda akasema ya kwamba basi ipigwe ile ambayo nilionayo mimi, ile ambayo mimi naijua mimi. Akipokea akasema ni yeye, issue iishe. Hapo nikasema sawa. Basi nikataja namba, maana nilikuwa nimeikalili kichwani. Ikapigwa bwana. Mungu saidia, ikaita akapokea. Na kuulizwa kama kamtuma huyo mkaka, akasema ndio. Hadi kufikia hapo mimi sikuwa na neno. Nikabeba mshangazi kaja langu na kumfuata nyuma. Kaka yule alitembea kwa mwendo mkali. Ukichanganya na urefu wake ndo kabisa nikajikuta ninakimbia ili tuweze kwenda sawa nisije kupotea bure. Basi tukafika kwenye gari bila hata kufungua mlango. Akaingia na kuniacha nimesimama nisielewe hata namna ya kufunga mlango. Baada ya yeye kuingia na mimi kubaki nimesimama tu, alishusha kioo na kusema kwa hasira kwamba binti, ingia haraka bwana, mimi niondoke zangu. Akasema samahani, sijui kufungua mlango. Jamaa alicheka akasema, hujui kufungua mlango? Na mdomo wote huo hujui kufungua mlango wa gari? Ila zipu za washamba wenzio ndio unaweza kufungua, si ndio? Nikamjibu sio za washamba wenzangu tu, hadi za babako unaweza kufungua. Si msikilizaji, unajua niamua kumjibu mpuzi shenzi kabisa. Yaani kama sijui kitu yani ni eti zipu za washamba wenzako. Nikaona ngoja nimjibu na yeye ya kwamba naweza hadi nikafungua zipu ya baba yake. Sasa jamaa alipanic bwana. Akasema unasemaje wewe Cheusi wewe? Nitakupasua, unajua umemvunjia heshima babangu. Niliwaza kumjibu ovyo, nikaona ngoja nitulize komwe tu nisije nikaachwa hapa. Kwanza na njaa kali. Basi kinyonge nikakaa kimya huku nikimwangalia. Alipata hasira akasema sishuki na sikufunguli, nione utasimama hapo hadi muda gani. Fala wewe. Fala mwenyewe. Unasemaje wewe? Nimesema fala mwenyewe. Wow, unajua nitakufumua binti wewe. Hivi unajifanya kichaa, si ndio? Ndio nilivyo. Nimejaa manundu tu kama jizi, sura mbaya. Sikutaka kumjibu tena. Nikaweka shangazi kaja langu vizuri na kukaa. Maana nguvu za kusimama na jua lilivyo kali sina kwa kweli. Sasa bwana, huyu bwana Kichogo huyu, ngoja nimuite tu hivyo maana ana kichogo fulani hivyo utafikiri yani ndugu yake Madenge. Basi alivyoona nimekaa akashuka kwa hasira na kufungua mlango. Nikataka kuingia akasema kwamba msubiri bwana, kaa huko mbele nisije kuonekana dereva wako. Nami bila kuongea neno nikataka kukaa, akanizuia na kunitaka niweke nguo zangu siti za nyuma. Nikaweka na kukaa, kisha akaingia na kuondoka kwa mwendo mkali. Njia nzima hakuna aliyeongea na mwenzake. Muda wote alikuwa amekunja ndita kwa hasira. Mpaka tunafika bwana. Tulifika, kashuka na kuondoka akiniacha kwenye gari, ila alipofika mbele akarudi na kufungua, huku sasa akiniangalia kwa hasira sana. Ni hivyo mkorofi, mimi nilimzoea. Basi nishuka tukafuatana na kuingia ndani. Jamani, eneo hili lilikuwa ni zuri sana, kila mahali palivutia mno, ila sikutaka kuonekana mshamba kwa kushangaa. Nikawa natembeza macho nini mbele nyuma. Ese, bwana Kichogo alivyo mchokozi akageuka na kuniambia kwamba nakuona unavyokaza fuvu na kujitahidi usigeuke ili usionekane mshamba. Wewe geuka tu, maana hata usipogeuka haibadili kuwa wewe ni mshamba. Nilimwangalia kwa macho ya hasira, moyoni nikajiambia kwamba wewe, wewe mbwa wewe, nipe muda. Mbona utabweka? Basi tukaingia ndani. Huko uvumilivu ulinishinda bwana. Nikajikuta nageuza shingo kuangalia huko na huko. Aise, bwana Kichogo akacheka na kusema ya kwamba kuku wa shamba. Na kuona unavyoshangaa, of course kuku wa shamba atabaki kuku wa shamba tu. Unaona unavyopepesa vimacho kaka chawi. Bado nilichagua kukaa kimya.
Akamuita Malaika na kumwambia kwamba oya, njoo mchukue mshamba wako hapa bwana, asije kupiga kelele maana naona anashangaa kulikoni, anajiona kila mahali yani. Basi baada ya kusema hivyo, Malaika alitoka jikoni mbio mbio na kuja sebuleni. Nikabaki mdomo wazi baada ya kumuona rafiki yangu ambaye mimi namjua kwa jina la Kashindi. Kashindi au Malaika alikuwa mweupe pe, kitu ambacho kilinishangaza sana. Maana toka tunakuwa huyu binti bwana hakuwahi kuwa mweupe. Wala kwenye familia yake hakuna mtu mweupe. Sasa hii rangi ameitolea wapi? Na ninavyojua mimi hata mtu akitumia karolaiti anakuwa na rangi zisizopungua 3. Ila cha ajabu Kashindi ana rangi moja. Nishangaa sana. Basi Kashindi baada ya kunifikia, nilitegemea atani wao kwa furaha, ila aligeuka huku na huko akionyesha ni uoga na kusema kwamba he, wewe ndio umekujaje hivi sasa? Yaani unamaanisha nini yani? Mungu wangu. Yaani bora hata yani ningemleta Siwema, yeye kidogo anajielewa. Yaani unakuja umevaa kama mbibi kweli Nifa. Alafu kumbe wewe ndio umebadilisha jina langu. Kwanza achana mimi, niambie mbona umekuwa Kabla sijamaliza ilisikika sauti ya mwanamama akimuita Kashindi kutokea nyuma yetu. Wote tuligeuka kumwangalia. Macho yangu alitua kwenye mapaja yaliyokuwa wazi, kisha nikapandisha macho kumwangalia usoni wa mama. Alikuwa ni mama fulani hivi amekaa kimjini mjini sana. Muonekano wake, mavazi yake, vyote vilionyesha ana maisha safi kabisa. Sasa mimi na ushamba wangu nilimwangalia na kutamani kuchukua kitenge nimfunge, maana niliona ni kama yuko uchi kabisa. Basi bwana Kashindi aliitika. Yule mama akatusogelea akiwa na uso wa mshangao sana. Alivyotufikia akaniangalia na kumuuliza Kashindi ya kwamba Malaika, huyu ndo mwanamitindo uliyesema anakuja? Malaika akasema ndio madam, ni huyo. Yule mama akasema Mungu wangu, Malaika we jamani. Aliongea sasa akiniangalia juu na chini. Na muda huo wakaja binti wawili na kuungana na mwanamama huyo kunishangaa. Mmoja wale mabinti akamuuliza Kashindi ambaye ndo Malaika sasa. Akamuuliza kwamba Malaika, usiniambie huyu ndo mwanamitindo uliyesema nakuja leo? Malaika akajibu ndio, ndo huyo. Sasa Malaika kujibu vile, wakaangua vicheko vikali. Nikabaki na shangaa, kwani kuna shida gani? Maana sio kwa kucheka huko. Sasa baada ya kicheko kuisha, mama yule akamwambia Kashindi ya kwamba kwa hiyo ndugu yangu, wewe ulisikia ni maongezi ya watu na kuyarukia tu, na ulivyokosa haya ukasema kwamba una mtu wako anayejua sana kuhusu mitindo. Lakini kimwangalia huyu mtu wako hafai hata kuwa house girl. Na sijui kama unafikiria, yani unafikiria Demir atasema nini mara tu atakapoonana na hii shida. Malaika akasema lakini madam, ni kweli anaweza sana, ndio maana nilichagua kumleta hapa. Basi madam alivuta tu pumzi akasema, ese, hebu naomba niendelee ujinga wako hapa. Mtu amevaa kama chizi ndio unasema mwanamitindo? Kwanza ngoja. Basi bwana alinigeukia. Akaniuliza, unaitwa nani na umetokea wapi? Nilivyoulizwa hivyo nilimwangalia Malaika. Akawa kama anajaribu kuniambia kitu ila mimi sikumuelewa. Mama yule kuona niko kimya akaniuliza tena, wewe sina kuuliza unaitwa nani na unatokea wapi? Naitwa Shinifa, natokea Nyumbingwa. Nyumbigwa? Ndo wapi huko? Kasulu. Hiyo Kasulu ni mkoa ama kitongoji? Wilaya iliyo ndani ya mkoa wa Kigoma. Toba. Hey, mwisho wa reli. Haya, unajua nini kuhusu fashion? Naam. Ehe. Na kuuliza unajua nini kuhusu fashion? Nitoa macho nisielewe nijibu nini. Maana hata fashion yenyewe sikujua ni kitu gani. Yaani sikujua ni aina gani ya chakula hii fashion ndio nini yani. Basi alivyoona niko kimya, binti yule aliyeongea mwanzo akasema kwamba ila mama unajua kupoteza muda na wewe. Wewe mtu unaona kabisa alivyovaa, eh? Vitu vyenye hata havieleweki. Alafu unakazana kumuuliza mambo ya fashion. Acha bwana nimuulize, usikute tunamsema bure. Yule binti akasema, wapi, hamna kitu hapa. Yaani huyu katoka bushi ndani ndani huko, ndio nataka kujibu. Basi mama yule alimnyamazisha binti na kurudia kuniuliza swali lile lile, na mimi bado nikaa nipo kimya. Kuona hivyo akamwambia Malaika kwamba Malaika, hebu naomba usinitafutie matatizo, sawa eh? Mchukue ndugu yako kampandishe gari arudi alikotoka. Malaika akasema lakini madam, saizi muda umeshaenda, mimi nilikuwa naomba walau alale kwa leo tu kisha ataondoka.
Madam akasema alale wapi? Hivi ukimwangalia unaona kabisa ana hadhi ya kulala huku ndani. Hebu acha ujinga na uniondolee matatizo hapa. Malaika akasema madam tafadhali sana naomba. Madam akasema wewe sitaki kumuona hapa. Hivi nafikiri Demir akimkuta tutasema au yani unataka yani mimi nigombezwe kama mtoto mdogo? Tutamwambiaje Demir hapa? Kwa hiyo naomba ufanye nilichokuambia. Mpatie nauli aondoke haraka sana. Basi yule mama aliongea na kutaka kuondoka. Bwana Kichogo akamuita na kusema kwamba mama, mpe walau nafasi apumzike kwa leo tu, kisha ataondoka kesho. Maana ametoka mbali sana, bila shaka amechoka mno. Madam akasema hivi nyie hamnielewi ama nimesemaje? Aondoke leo leo. Kama ametoka mbali atajua mwenyewe. Basi Bwana Kichogo akasema tafadhali sana mama, muonee huruma. Amekaa njiani zaidi ya masaa 20. Sasa huoni kama kumrudisha saizi itakuwa sio utu? Madam akajibu sio utu eh? Ila mimi kuja kugombezwa na Demir ndio utu, si ndio? Yule jamaa akajibu hapana, sijasema akae, mimi nachoomba mimi alale kisha ataondoka kesho. Hata hivyo Demir hawezi kurudi kesho na wewe unajua hilo. Mama yule alitaka kukataa ila Bwana Kichogo akamuomba sana, mwisho akakubali na kuondoka. Sasa baada ya mama yake Bwana Kichogo kuondoka na wengine pia wakaondoka, nikabaki mimi na Bwana Kichogo, ambaye baada ya kuona wote wameondoka alinisogelea na kuniambia kwamba kesho nitakupeleka stendi, na nikwambie tu nitakachokufanya kitakuliza zaidi ya hiki. Aliongea na kushika machozi yaliyokuwa yakitiririka mashavuni mwangu na kunicheka kwa dharau sana. Sasa muda huo Malaika alitoka jikoni akashika shangazi kaja langu na kuniambia nimfuate. Bila kuongea neno nikamfuata. Kufika chumbani, airusha shangazi kaja kitandani kwa hasira sana na kunigeukia. Nilishtuka maana aliniangalia kwa macho makali sana. Aya, wewe ndio umefanya nini sasa? Sijakuelewa nimefanya nini ni kwani? Umefanya nini? Yaani kwamba uone ulichokifanya? Shenifa, yani aise Shenifa, ni mimi nimekuunganisha huku ili uje utengeneze maisha yako, ila umekuja kuniharibia. Eh? Hivyo ni wakuja umevaa kama kibibi kichawi hivi kweli jamani? Oh, aya, ona linguo lililovaa jamani. Cheki minywele, ulishindwa hata kusuka yebo yebo jamani za 5,000 kweli. Kama ukuwa tayari kuja si ungesema kuliko kuja kuniaibisha namna hii. Ah. Malaika aliongea kwa hasira sana. Nikainua macho yangu na kujiangalia kwenye kioo kilichokuwa mbele yangu. Kweli sikuwa nimependeza, ila kwa nini wanitolea maneno makali vile? Yaani kama vile nimetenda dhambi. Kwa kweli nijisikia vibaya sana na kushindwa kuzuia machozi. Malaika baada ya kuona nalia akaendelea kunisema. Akasema, ona sasa. Ona watu mlivyokosa shukrani. Hapo sasa unalia ni ukimaanisha kwamba mimi nakunyanyasa ama? Kwanza hebu nikuulize, hiyo minundu usoni umepata ajali ama uliiba chakula cha mtu kwenye gari ndio ukapigwa? Malaika, naomba nisamehe kama nimekuja tofauti na ulivyotaka, ila tafadhali angalia maneno yako, mimi sio mwizi. Unaona sasa? Maneno yote niliyoongea umesikia moja tu. Sasa sikia, mimi sina muda wa kupoteza wala mimi siwezi kukaa nikiona maisha yangu niliyotumia nguvu kuyajenga yakiharibika kisa upumbavu wako. Kesho asubuhi na mapema utarudi nyumbani. Wala mimi sisubiri sijui watoe nauli, mimi nitatoa hata pesa yangu tu, urudi tu, maana ushakuwa mkosi. Aliongea na kutaka kuondoka. Ila alipofika mlangoni akageuka na kusema ya kwamba usitoke nje ya chumba hiki, nadhani umenielewa. Basi mimi sikumjibu. Akaondoka, nikarudi kujiangalia kwenye kioo na kufuta machozi. Kisha nikakaa chini nisije kuchafua kitanda cha watu. Akili ilizama kwenye dimbwi zito la mawazo. Nikawaza namna nitakavyokwenda kusemwa na mama, maana hata unielewa kama nimerudishwa kwa sababu hawajanipenda. Ye moja kwa moja atajua nimefanya kosa. Lakini sawa, nitarudi tu maana sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kurudi nyumbani. Basi muda ulienda, hapo njaa inanitafuna vibaya mno. Kumbuka njia nzima nilikuwa narudisha tu change na sijala ni chakula chochote. Hivyo njaa niliyokuwa nayo ni kali mno. Kinyonge nilijilaza chini huku mikono yangu ikiwa tumboni na macho yangu yalifunikwa na machozi. Nisiwe mwongo msikilizaji. Nilichukia na kujuta kwa nini nimekuja Dar. Kichwani nikatamani iwe ndoto niamke, lakini haikuwa hivyo. Yote yalikuwa kweli. Masaa mawili yalipita bila Malaika kuja.
Njaa ilizidi kuwa kali mno. Nikasema hapana, hapa nitakufa. Taratibu nikajiinua na kutoka nje ya chumba, lengo niende jikoni ambako yuko Malaika. Bahati mbaya nyumba ilikuwa kubwa na sikumbuki tulipopita hadi kufika chumbani. Nilichokifanya nikatembea kufuata corridor bila kujua naelekea wapi. Nilitembea na kujikuta nasimama baada ya kuona sielewi. Nikaona nirudi nikapita sehemu nyingine. Sasa kabla sijageuka ili kuondoka, mlango wa chumba jirani ukafunguliwa. Akatoka mama Kichogo bwana. Alo, kitendo cha kuniona pale, alianza kubwata na kunitamkia maneno makali vibaya mno. Niliomba msamaha lakini haikusaidia, akaendelea kunitukana na kuniita mwizi. I say, matusi yote niliacha yaende, ila kuitwa mwizi kuliniumiza mno. Basi Malaika na wengine walikuja, ikabidi Malaika aniombee msamaha na kunitaka nirudi chumbani. Mama Kichogo akasema unampeleka wapi? Eh? Malaika akasema nampeleka chumbani. Mama Kichogo akasema ili akachole mazingira aje atuibie, si ndio? Hebu mpeleke nje bwana, kwenye nyumba ya mlinzi huko. Huko ndiko atakaa hadi kesho. Na naomba sana ikifika kesho aondoke mapema sana. Sitaki niamke nimkute akiwepo hapa, mmenielewa? Malaika akajibu sawa madam. Alijibu hivyo na kutaka kunishika ili anipeleke nje kwa mlinzi kama alivyoambiwa. Nikamzuia na kumgeukia mama Kichogo. Samahani mama, naomba unisamehe sana kwa kwanza, lakini naomba nitengue kauli moja kati ya zote ulizotamka. Mimi sio mwizi wala sitaka niwe mwizi, ila naomba ombi moja tu. Naombeni nauli nirudi kwetu. Najua muda huu siwezi kupata gari, ila niko radhi kulala stendi kuliko kulala hapa nikakunyima amani. Nilivyoongea hivyo yule mama akasema, oh, kumbe wewe ni jeuri. Yaani uko hapa kimakosa ila bado unafungua bakuli lako kunijibu mimi. Eti naomba nauli nyo. Sasa sikia, hakuna baba yako wala mama yako hapa. Hivyo swala la kupewa nauli ni mapenzi yangu. Kwani umefanya kazi gani hadi upewe hiyo hela? Lione sura kaa sokwe. Msikilizaji, nitaka kuongea Malaika aliniwahi na alinitoa kwa nguvu hadi nje na kuniachia kwa kunisukuma moja kwa moja nikaenda chini na kusema kwamba hivi una shida gani mpuzi wewe? Si nikwambia usitoke nje ya chumba? Hayo ulikuwa unafanya nini kwenye vyumba vya watu? Nilimwangalia usoni Malaika nikajiuliza, huyu ni rafiki yangu kweli ama nimebadilishiwa? Mbona mara zote alikuwa na huruma sana na mimi, ila leo ananisukuma ni kama mzigo bila kujali nitaanguka ama kuumia. Naomba unisamehe sana, ila sikuwa na lengo la kwenda kule. Mimi nitaka kuja uliko ili nikuombe chakula, maana nasikia njaa sana. Nasikia njaa? Hivi kwani ungevumilia hadi mimi nikamaliza kazi zangu ungekufa? Aya, umeshakasirisha hapa watu. Aya, una furaha sasa. Nisamehe rafiki yangu, ni njaa tu. Sijala chochote toka jana na nimesafiri natapika njia nzima. Wewe si ni mshamba wa magari, utachaje kutapika? Hebu amka nenda kakae bwana kwa mlinzi, na ole wako utoke tena. Sawa, naomba basi chochote cha kutafuna, kama hamna basi naomba hata maji. Bwana, hebu amka basi hapo bwana. Chakula chakula chakula, kwani kwenu kipo? Kauli yake ilinipa hasira. Nikatamani kumjibu ila nikaona nikae kimya, kwani sina muda wa kukaa hapa. Kinyonge nikainuka na kuanza kupiga hatua kuelekea anakokaa mlinzi. Mara ikasikika honi nje ya geti. Haraka mlinzi akainuka na kufungua geti. Kwa hatua za haraka haraka nikaenda kukaa na gari likaingia na kwenda kupaki eneo lake. Baada ya kupaki akashuka dereva na kuzunguka upande wa pili akafungua mlango. Kisha akashuka mwanamama aliyekuwa ndani ya mavazi nadhifu sana. Mama yule baada ya kushuka alipiga hatua kidogo na kumsalimia mlinzi kwa sauti ya furaha sana. Mlinzi alijibu salama na kwenda kusaidizana na dereva kubeba mabegi. Inaonekana ametoka safari. Basi mnyonge mie nikaendelea kujikunyata huku macho yote akiwa kwenye mti mkubwa wa machungwa. Mara nikasikia hatua za mtu akija nilipo. Haraka nigeuka na kukutana macho kwa macho na mama yule aliyeshuka kwenye gari sekunde kadhaa zilizopita. Haraka niliinuka na kumsalimia kwa heshima huku sasa nikiinamisha kichwa chini. Mama yule alitikia salamu yangu tena kwa uchangamfu tu. Akauliza, binti mzuri, mbona umekaa juani? Eh? Kauli yake ilinifanya nikainua uso kumwangalia. Alikuwa na tabasamu pana usoni. Basi kwa uoga nikajibu nime. Kabla sijamaliza kuongea ilisikika sauti ya mama Kichogo akiita Dada, huku anamkimbilia. Alimfikia wakakumbatiana kwa upendo sana. Baada ya salamu, mama Kichogo akataka kumshika dada yake ili waende ndani, ila mama yule aligoma na kuuliza kwamba huyu binti mbona yuko hapa na jua lote ile. Sasa mama Kichogo alivyoulizwa hivyo alipata kigumizi na kushindwa kujibu. Akaja yule binti ambaye toka nimefika hakuwa ameongea. Akasema ya kwamba mama, huyu ndo binti aliyeletwa na Malaika kwa ajili ya kazi ya kaka. Yule mama alivyoambiwa hivyo akasema okay sawa, lakini kwa nini yuko nje? Sasa mama Kichogo alitaka kujibu, ila binti yule aliwahi na kusema kwamba anti kamfukuza na kusema ni mwizi, so anatakiwa kulala kwenye nyumba ya mlinzi na ikifika kesho aondoke kwao. Maneno ya binti yule alimfanya mama yake akachukia na kumgeukia dada yake kwa hasira sana. Akamuuliza kwamba hiki anachokisema Alina ni kweli? Akajibiwa, ni kweli, ila nimefanya hivyo kwa sababu hana sifa tulizohitaji, ndio maana anatakiwa kuondoka. Yule mama akasema hana sifa mlizohitaji? Eh? Sawa, na sifa za binadamu pia hana. Hadi mmweke binti wa watu nje kwenye jua hili, ona alivyo dhaifu. Hivi mnatoa wapi roho mbaya namna hii? Kweli mtu ametoka nyumbani kwao, anafika sehemu na kufanyiwa haya. Mmenikwaza sana kwa kweli. Aliongea akionyesha kuchukia sana. Kwa upendo akanishika mkono na kuniambia kwamba nisamee sana mwanangu na pole pia. Naomba tuende ndani ukapumzike. Hapana mama, mimi niko sawa, ila kama utajali tafadhali naomba nauli nirudi nyumbani. Sawa, utaenda, ila hadi aliyekutaka aje ndio utaondoka. Kwa sasa twende ndani ukapumzike. Sasa nilitaka kukataa, ila nikaona niache ubishi, nisije kunyimwa nauli bure. Basi alinishika mkono tukaongozana kuelekea ndani. Tuliingia ndani, nikaambiwa nikae, kisha akaitwa Malaika na kuambiwa mletee mgeni chakula, kisha wote nawataka chumbani kwangu. Basi bwana, Malaika alinikata jicho hilo na kwenda kuleta chakula. Alipofika tu akaambiwa, mbona umeweka mboga chache? Kwani umekuwa mama ntilie? Hebu weka mboga za kueleweka bwana na umletee na juisi. Malaika akajibu sawa madam. Alijibu na kwenda kuongeza. Akaja na juisi akanipatia, nikapokea. Kisha wao wakaenda chumbani kama alivyosema mama yule. Baada ya muda wakatoka, nikaona kila mmoja sura imekuwa ndogo, wapole kama sio wao. Sikutaka kuongea wala kuonyesha lolote, nikawa zangu kimya. Baada ya chakula nilishukuru, kisha mama mjengo sasa akanambia kwamba Shenifa, pole sana binti yangu. Naomba samahani kwa yote na pia nikutambulishe tu, maana natumaini humjui mmoja isipokuwa Malaika tu. Unamuona huyu aliyekufukuza huyu? Huyu ni dada yangu. Na huyu aliyekaa pembeni yake ni binti yake, pamoja na huyo Handsome Kichogo huyo. Nilicheka baada ya kusikia anamuita bwana Kichogo Handsome Kichogo. Kumbe na yeye ana macho kama yangu. Basi akaendelea kusema ya kwamba huyu mwingine mkimya ni binti yangu wa pili, anaitwa Alina. Yuko na kaka zake wawili ambaye wa kwanza ni Demir, wa pili ni Dylan. Mwingine ni Malaika, yeye haina haja maana mnafahamiana. Nitabasamu na kusema nashukuru kwa fahamu. Yaani msikilizaji, kama vile nimeonana nao muda huo. Mama Kichogo alibetua mdomo wake tu. Wengine wakajibu, kisha nikaambiwa nikaoge na kulala. Sikutaka kubishana na mama mjengo, asije kunibadilikia bure. Nikajibu sawa asante na kuinuka. Malaika akaambiwa kwamba binti, mbona unatoa macho, mpeleke mwenzako chumbani. Basi Malaika alichukia na kuinuka akaongoza mbele kwa hasira sana. Mama mjengo akamuita. Akaambia kwamba wewe unaenda kama gari iliyo feli brake, hebu mpeleke basi kwenye chumba cha wageni na sio chumbani kwako. Na kama akijafanywa usafi hakikisha unafanya kabla usiku haujaingia. Malaika akajibu sawa madam. Basi alijibu hivyo na kuongoza. Sasa mimi bila neno lolote nikamfuata nyuma hadi chumba husika. Kufika akaniambia kwamba chumba ndo hiki. Hakutaka hata kuondoka. Nilimshika mkono kumzuia na kumuuliza kwamba vipi, kwani mbona kama ni umechukia sana? Akasema oya, achana na mimi. Wewe laza jimwili lako hapo, naenda kukuletea masantula yako. Nikasema yamekuwa hayo makubwa. Aliachia sonyo na kuondoka. Mimi nikabaki namwangalia bila kummaliza. Anyway, nifurahie masaa machache. Baada ya hapo nirudi zangu kwetu. Hii nyumba nishaona ni maisha yake ni atabu sana. Basi nikakaa kitandani Kusubiri Malaika aniletee nguo na kunionyesha bafu nioge kisha nipumzike zangu. Dakika mbili nyingi bwana. Airudi na kunitupia nguo, yani kama mwanaume anayemtupia nguo mwanamke wake baada ya kumchoka. Basi nikamuita Shindwi. Msikilizaji, hili ni jina ambalo tulikuwa tukimuita kijijini, ikiwa ni kifupi cha jina lake Kashindi. Binti kusikia nimemuita hivyo, airudi haraka na kusema, wewe koma tena ukome kabisa. Hivi kwani hujasikia mimi naitwa Malaika? Ama unataka kuleta shoboshobo zako hapa? Nilicheka sana. Nikainuka. Nikaambia kwamba Malaika, yani ili jina kwanza umelitoa wapi? Au umepewa jina na jiji, si ndio? Akajibu haikuhusu, ila usije ukaniita huo mjina wako humu ndani. Nadhani umenielewa. No, jamani, leo jina lako limekuwa kitu cha kutisha, si ndio? Sikia wewe, wewe utabaki kuitwa Shindwi. Utake usitake ndio jina lako. Na nikuulize, hivi umekuwaje yani umekuwa mweupe kama mzungu wakati ulikuwa mweusi tu kama giza la kuzimu? Hivyo wewe, naomba ukome, umesikia? Alokuambia mimi ni mweusi kama giza la kuzimu ni nani? Ni babako ama? Tena aliyekuwa mweusi ni babako, sio mimi. Hata mimi naona. Ila nikwambie tu, ulimbukeni utakuja kukuoa. Maana kama umeshafikia hatua ya kubadili jina lako na kumeza madawa ili ngozi yako iwe nyeupe, ushinde kufanya zaidi ya hayo. Hivi kwani shida yako nini? Mimi nikifanya si ni mwili wangu ama wa kwako? Wewe kama umeamua kubaki na rangi yako baya ni wewe, acha wenzako tu slay. Oh, kuslay, kuslay yanyoko. Yaani kujikoboa hivyo ndio unajiona unajislay mwenyewe. Hebu nionyeshe bafu liliko mimi nioge. Akanijibu, nikuonyeshe bafu? Mimi una wazimu nini? Nikasema sawa, wazimu ninao, lakini nadhani tu wewe ndio hujui. Naomba unionyeshe bafu. Kama hutaki sema, nikamwambia Mama Alina. Basi nilivyosema hivyo, alinionyesha bafu lilipo, na tena kwa hasira sana nitaka kuondoka. Nikamwambia kwamba subiri binti, mbona uko faster kama uhalo? Hujanionyesha namna ya kutumia vitu, si unajua kule kwetu haya mambo hayapo. Akajibu ya kwamba na hayatakuwepo kamwe. Nikasema ukianzia na kwenu. Alisonya na kunionyesha kisha akaondoka na kuniacha nikiangalia uzuri wa bafu lile. Sikutaka mimi kupoteza muda kwa kushanga shanga tu. Nikaingia na kuoga. Baada ya hapo nikapanda kitandani na kulala usingizi mnono sana. Msikilizaji, uongo dhambi. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kulala kwenye godoro na sehemu nzuri namna ile. Hivyo nilijikuta nalala usingizi mzuri sana na kunifanya nichelewe kuamka. Nakumbuka nililala mchana wa saa 8 nikaja kuamka saa 1. Sasa kwa wengi la usingizi nikajua ni asubuhi, acha nikurupuke na kuanza kukusanya nguo zangu, nikiwa najua kuwa nimechelewa basi. Saa ngapi mama mjengo asije na kunikuta kwenye pilika pilika bwana? Akauliza, Shenifa, vipi mwanangu, mbona unafungasha nguo zako? Nikasema si natakiwa kurudi nyumbani leo. Niliongea huku sasa nikimalizia kufunga zipi ya shangazi kaja langu. Mama mjengo alisogea kitandani na kukaa, kisha akaniuliza kwamba nani kasema kwamba unaondoka leo eh? Kwanza siku haijaisha. Kusikia siku haijaisha, nikachungulia dirishani naona matatu, kugeuka kwenye saa ni saa ya mshale, sijui hata mimi kuitumia. Nikameza fundo la mate na kumwangalia mama mjengo kwa macho ya aibu. Alitabasamu na kusema, ondoa shaka, utakaa hapa hadi Demiri arudi. Yeye ndo ataamua ukae ama uondoke, maana yeye ndo alikuhitaji, sawa? Nikajibu sawa na kurudi kukaa kitandani. Mama mjengo aliinuka na kuondoka, akiacha ameniambia kwamba baada ya dakika 30 niende mezani kwani itakuwa ni muda wa kula. Kweli zilipofika nikaenda na kukaa pembeni ya Malaika. Nikaona mama Kichogo na binti yake wananiangalia ni kama vile wanataka kunimeza. Mimi sikuwajali, maana kama mwenye nyumba kanikubali, wao ni kina nani wanifanye nikose amani? Hapa nijitulize tu kumsubiri huyo sijui Demir aje, akija ndo nijue na kama nasepa. Basi vyakula vilipakulika pale, kila mmoja akala, na baada ya chakula nikatoa vyombo na kwenda kumsaidia Malaika jikoni. Nikawa naosha huku sasa nampigisha story za nyumbani. Kwa dharau hakuwa akinijibu, ndio kwanza anachukua earphones na kuvaa. I say, nilimwangalia nikasema, Shenifa, mimi nikija kukusemesha tena niite mbwa koko. Nifunga mdomo wangu, nikaosha chap na nilivyomaliza nikaenda kulala bila hata kumwaga. Niliingia chumbani kwangu nikapiga magoti na kumshukuru Mungu kwa ulinzi wa siku nzima.
Kisha nikapanda kitandani. Sasa ikiwa zimepita kama dakika 20 hivi toka nipande kitandani, mlango wa chumba changu ukafunguliwa, akaingia mama Kichogo na binti yake na kuja kukaa kitandani. Nishtuka na kujiuliza wanakuja kuninyonga ama, maana sio kwa sura walizokuja nazo. Basi baada ya kukaa, mama Kichogo akasema kwamba umeogopa eh? Hatuko hapa kukuumiza, ila ukienda kinyume na mapenzi yetu tutakuumiza. Nikawaza, mbona hatari? Niliwaza na kubaki kimya. Mama Kichogo akasema kwamba nimekuja kukuambia fanya juu chini uondoke humu ndani kabla Demir hajarudi. La sivyo tutakuja kukuua kimya kimya. Neno tutakuja kukuua lilinishtua sana. Nikaona hapa sikai hata kwa dawa sikai. Maana hizi habari za kutishana kuuana sio nzuri kabisa. Mtu anaweza kusema ukadhani ni utani, ila mwisho wa siku anakuua kweli. Na tena bei ya sumu ilivyo ndogo hivyo. Haku maisha yangu bado nataka. Basi mimi sikutaka hata kubishana, nikamwambia usijali nitaondoka. Sasa kuambia hivyo wakainuka na kutaka kuondoka, ila mama Kichogo akasimama na kusema kwamba ole wako nije nisikie umefungua mdomo wako kumwambia dada nitakunyosha. Aliongea na kuondoka, akaniacha nimetoa macho yani kama mjusi aliyebanwa na mlango. Wallahi niliogopa sana hadi usingizi wote ulikata na kubaki nikishangaa tu. Basi bwana, siku iliisha nikiwa na hofu sana. Kesho yake niliamka mapema na kusaidizana na Malaika baadhi ya kazi. Sasa ikiwa kila nikikutana na mama Kichogo ananikumbusha kuondoka, naweza kusema nilikaa siku 4 za mateso makali sana. Sio mateso ya kupigwa au kunyimwa sijui chakula wala kutukanwa, no, naweza kusema ni kihisia na kiakili. Maana kila muda waliniangalia kwa macho ya kunitisha sana. Nikana tamani kumwambia mama mjengo, ila nikaishia kuogopa na kuamua kukaa kimya. Kuna muda nitamani urafiki wangu na Malaika ungekuwa kama mwanzo. Huenda ningeweza kumwambia, lakini haikuwa hivyo, kwani naye alionekana wazi kuwa yupo upande wao. Basi siku 4 hizo zilipita, hatimaye aliyekuwa akisubiriwa akaja. Nakumbuka siku hiyo pilika pilika zikiwa nyingi sana, yani kama anayekuja ni rais ama kiongozi mkubwa. Basi tuliendelea kufanya pale usafi kila mahali, huku madam akiwa busy kuandaa chakula jikoni. Na ilipofika jioni, geti lilisikika likifunguliwa na gari ikaingia. Wote tulikaa sebuleni huku macho tukielekezea kwenye mlango mkuu wa kuingilia ndani. Ikapita dakika moja, mlango ukafunguliwa, akaingia Demir mwenyewe. Hasa kitendo cha kumuona tu moyo wangu ulishtuka sana, nikahisi kitu kizito kimeingia ndani ya moyo wangu na kuufanya kuwa mzito kiasi cha kudunda kwa haraka, yani kama unataka kutoka vile. Uongo mbaya jamani, huyu kaka ni handsome na nusu, hadi anaboa. Muonekano wake ulionyesha kuwa ni half caste hivi na uliegemea sana nje kuliko huku Tanzania. Sijui mmenielewa. Iko hivi, kijana alionekana kuchanganya asili mbili. Moja ya Kizungu, sijui Kiarabu, nyingine Kiafrika. Na ile ya Kizungu ilikuwa ni nyingi kuliko ya Kiafrika. Hapo nadhani nimeeleweka eh? Sasa baada ya kuingia, mama Kichogo alitoka mbio na kwenda kumkumbatia, ila nijikuta nacheka maana baada ya Demir kumzuia mama Kichogo asimkumbatie, ni kama mama Kichogo aliona aibu fulani hivi. Kwa aibu alijichekesha tu na kumuuliza maswali ambayo Demir hakujibu. Akasogea alipo mama yake na kumkumbatia huku akimsalimia. Basi mimi nilimwangalia tu mama Kichogo na kutamani kumzomea, ila sikuwa na nguvu za kufanya hivyo. Nikabaki naongea moyoni tu. Kipole kabisa akarudi karibu yetu na kuendelea kujichekesha. Sasa Demir baada ya kumsalimia mama yake alitoa salamu ya umoja kwa wote huku akiondoka kuelekea chumbani kwake. Muda huo huo akaingia Kichogo akiwa na mabegi, naye akaenda chumba alichoingia Demir, ambapo alikaa dakika kama 3 hivi, kisha wakatoka wakiongea. Kwa haraka haraka inaonyesha Demir na Kichogo wamezoeana sana. Basi walisogea hadi tulipo wakakaa. Walikaa pale na mama mjengo. Baada ya kuona sasa wamekaa vizuri, akamuita Demir na kusema ya kwamba Demir, binti uliyemhitaji alishafika tayari. Sasa Demir akasema nitaka kuuliza hilo, vipi uko wapi? Aliongea huku akiwa busy na simu. Mimi kusikia hivyo tu moyo ulilipuka kwa woga. Mama mjengo aliniangalia kwa tabasamu na kusema ndio huyo hapo. Demir kusikia hivyo aliinua uso wake na kumwangalia mama, kisha akamuuliza kwamba yuko wapi. Mama mjengo alinyoosha kidole kunipointi mimi. Demir aliniangalia kwa mshangao na kurudi kumwangalia mama yake na kumuuliza kwamba sorry, umesema ndio huyo? Mama akasema ndio, anaitwa Shenifa.
Na Shanifa, huyu ndo mwanangu anaitwa Demir, ndio bosi pia. Mama akasema excuse me, huyu binti ndo mwanamitindo niliyemtaka au mnanitania? Mama akajibu, jamani, sasa tukutanie ili iweje? Basi Demir airudi kuniangalia, kisha akaniambia kwamba wewe, hebu simama. Kwa hofu nisimama, akaniangalia na kuniambia geuka. Alivyosema hivyo, mama yake akamwambia we Demir, hapana bwana. Demir akasema hapana nini? Namwangalia, kuna shida kwani? Mama akasema hakuna, lakini hebu naomba basi mkaongelee sehemu nyingine, ukiona hakufai utasema. Hakuna jambo la siri hadi nikaongea naye pembeni. Aliongea na kumgeukia Malaika na kumuuliza kwamba Malaika, nilikwambia nataka designer ama mdoli? Malaika akajibu ulisema designer. Kwa hiyo ukaona huyu ndo nafasi ndio? Malaika alikaa kimya. Demir akarudi kwangu na kuniambia kwamba binti, pole, umekuja sehemu isiyohitajika, sehemu isiyohitaji huduma yako. Kwa hiyo itakuwa ni vyema kama ukirudi kwenu. Basi nitikisa kichwa kuwa sawa, nikarudi kukaa. Mama mjengo akamuuliza Demir ya kwamba unahisi uko sawa kwa maamuzi yako? Kwa nini usimpe nafasi ya kukuonesha huenda anaweza? Hakuna anachoweza, na ukiachana na hilo muonekano wake hauwezi kuruhusu aingie ofisini kwangu kwa cheo hicho. Kwa sababu mara tu atakapoingia uwe na uhakika nitapata hasara ambayo sijawahi kuipata. Demir, hebu punguza ukali wa maneno basi. Mama, ukali gani hapo ambao mimi naongea? Mimi naongea ukweli, wewe muangalie vizuri. Unafikiri anafaa kwa lolote huyo? Yaani kuliko nikamchukua huyo, mara mia nikamchukua Malaika nimfundishe, ila huyo hapana. Alivyosema hivyo, nilimwona Malaika na tabasamu. Na sio yeye tu, hata mama Kichogo na binti yake nao walitabasamu. Mimi sikuwa na neno la kuongea, nikarudi kukaa huku nikiwa na uso wa kinyonge sana. Basi baada ya dakika kadhaa wote tuliinuka na kwenda mezani kupata chakula. Baada ya chakula nilisaidiana kazi na Malaika kama kawaida, kisha nikaenda chumbani. Malaika akanifuata na kusema kwamba pole, nilijitahidi sana kutaka kukutoa kwenye dhiki, ila naona ule msemo wa ng'ombe wa maskini hazai unafanya kazi. Nimwangalia Malaika nikaishia kumwambia tu asante sana. Kujibiwa hivyo akainuka na kuondoka. Mimi sikuwa na cha kufanya zaidi tu ya kuweza kupanda kitandani ili nilale, huku nikisubiri kupewa pesa ya nauli niweze kurudi nyumbani. Basi bwana kinyonge, nijifunika shuka tayari kwa kulala. Mara mlango ukafunguliwa, akaingia mama mjengo. Kwa heshima niliinuka na kukaa. Basi naye akasogea na kukaa pembeni, akasema ya kwamba pole kwa kukosa nafasi, ila usijisikie vibaya, kwani Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako, sawa? Na wewe ni mrembo sana, kwa hiyo usije kufikiria umekataliwa kwa sababu wewe sio mzuri. Hapana mwanangu, una muonekano mzuri na kwa mapenzi ya Mungu utapata kazi nyingine. Nikamwambia mama, haina shida madam, naelewa, ila naomba nikushukuru sana, maana umekuwa msaada na umenionyesha upendo mkubwa. Hakika sitasahau wema wako. Ile madam akasema usijali mwanangu mzuri, kesho Handsome Kichogo ataenda kukukatia tiketi ili kesho kutwa urudi nyumbani. Nijibu tu sawa. Basi akanipatia 40,000 na kuniambia itanisaidia kwenye matumizi madogo madogo, kisha akaondoka. Nilala nikiwa na amani, japo sikuwa nimefurahia kilichotokea, ila sikutaka kuumiza akili yangu, kwani niliamini kilicho changu daima kitakuwa cha kwangu. Hivyo kazi hii haikuwa yangu, so sina budi kurudi nyumbani. Hata hivyo nyumbani nilikuwa naishi vizuri tu, wala sikuwa na shida ndogo ndogo. Basi usiku ulipita bwana. Kesho ikaingia, nikapanga nguo zangu pale kwenye begi alilonipatia Alina, kisha nikawa tayari kusubiri siku ipite ili nirudi zangu nyumbani. Muda ukaenda, masaa nayo akasogea, hatimaye siku ikaisha na siku ya safari ikafika. Ikiwa ni mida ya saa 11 niliamka na kuanza kujiandaa. Ilipofika saa 12 kasoro nikagongewa mlango kwamba muda umeshafika. Basi nikatoka na kuagana na watu, kisha huyo nikaingia kwenye gari na safari ya kwenda stendi kupanda basi ikaanza. Kimya kilitawala kwa muda mrefu huku safari ikiendelea. Ajabu, baada ya mwendo mrefu Kichogo alisimamisha gari na kunigeukia huku akiwa anatabasamu pana usoni. Akanambia kwamba nadhani kama unakumbuka nikuambia kuwa nikipata nafasi ya kukuleta stendi basi nitahakikisha na kufurahisha. Nikamwambia unifurahishe kwa lipi? Jamaa alicheka akasema naongea kinyume. Aliongea na kufungua mkanda akashuka. Nikabaki namwangalia tu nisielewe anataka kufanya nini. Bila kutegemea akazunguka upande wangu na kufungua mlango kisha akaniambia shuka.
Nikamuuliza nishuke kufanya nini, kwani hapa ndo stendi? Basi hakutaka kunijibu, akanivuta kwa nguvu na kunisukumia pembeni. Kisha akafungua mlango wa nyuma na kutoa begi langu nje. Nibaki mdomo wazi nisimuelewe kwamba ndo anataka kuniacha hapa ama kuna tatizo. Jibu la swali langu nilipata baada ya Kichogo kuingia kwenye gari, akaloki milango na kuniambia kwamba huwa sigombani na washamba kama wewe. Sasa utajua mwenyewe upae ama ufanyeje ili uweze kuliwahi gari, maana una dakika 20 tu za kufika stendi. Ase kama masiara vile. Jamaa aliongea na kuondoka. Akaniacha na muita tu kama mweu. Bila huruma aliondoka na kuniacha mwenyewe nikiwa sielewi nifanye nini. Maskini machozi alinitoka kinyonge sana, nikakaa chini huku nikiangalia namna magari yanavyopishana kwa kasi. Sikuwa najua pale nilipo ni wapi na stendi iko wapi, lakini baada ya kuwaza sana nikaona ngoja nichukue pikipiki ili nifike stendi haraka. Basi nikaamka na kusubiri pikipiki zipite ili nisimamishe. Nijikuta nasimama muda mrefu, maana kila pikipiki iliyokuwa inapita ilipita na abiria. Moyo ulipoa, nikaona tayari nishaachwa na basi. Na kama nimeachwa basi nitakuwa mtu wa mtaani tu, maana hela nilionayo ni ndogo kunifikisha nyumbani. Na sina simu wala ndugu ambaye anaishi Dar. Walau angekuwepo ningefanya juu chini kumpata, ila ndo hivyo niko mwenyewe. Kama kifaranga aliyekoswa mama, nikakaa pembezoni mwa barabara na kujikunja huku machozi yakinitoka bila kukoma. Moyoni nilijaa uchungu na chuki kubwa kuhusu mji huu. Nikajiapiza kutoka ndani ya kwamba kamwe sitokaa nikarudi huku hata iweje sirudi. Maana mji umejaa watu wenye roho mbaya tu. Nilikaa zikapita kama dakika 7 hivi, likaja gari na kusimama mbele yangu. Niliinua uso wangu kuangalia gari hilo, huku sasa nikifikiria atakuwa Kichogo ni nikaamua kurudi ama. Lakini hakuwa Kichogo, ila alikuwa ni mkaka mrefu mweusi hivi na mwenye mwili wa kati tu hivi. Kaka yule bwana alitabasamu na kunisalimia akasema, habari yako binti mzuri? Nikasema nzuri, shikamoo. Niliongea kwa woga sana. Kaka yule akatabasamu na kuitikia salamu yangu, kisha akaniuliza, mbona umekaa hapa na unalia, vipi, una tatizo gani? Alivyoniuliza hivyo niliwaza jinsi ya kumjibu, nikaona bora niseme ukweli ili kama ni wa kunisaidia basi nisaidie, ila kama atakuwa mtu mbaya basi itakuwa sio bahati yangu. Baada ya kuwaza hivyo nikamwambia kwamba nilikuwa naenda stendi kupanda gari la mkoa ili niweze kurudi nyumbani, lakini aliyenileta ameniacha hapa na kuondoka. Yule mkaka akasema, oh jamani, pole sana. Ulikuwa unaelekea wapi? Ulikuwa unaelekea stendi ipi? Nikasema ya magari yaendayo mkoani. Akasema okay, naweza kukupeleka kama utajali lakini. Alo, sikuanza mara mbili mbili, nikainuka haraka na kushika begi langu. Kama ni mtu mbaya atajulikana mbele ya safari. Basi mkaka yule bwana akazunguka nyuma na kufungua buti ili niweke begi langu. Sasa ile nimeweka tu, nilishtuka kuona gari linakuja upande wetu, huku likipiga honi kwa wingi. Niliogopa kwa kuhisi huenda breki zimefeli, hivyo nikasogea pembeni haraka. Ajabu, gari lile lilikuja kusimama mbele yetu, tena kidogo yani agonge gari la yule mkaka. Nilitoa macho baada ya kuangalia vizuri ile gari, nikaona ni gari ambalo tumekuja nalo na Kichogo. Na kweli bwana, kwani baada ya kusimama alishuka Kichogo mwenyewe. Sasa yule kaka aliyetaka kunisaidia akauliza, dogo vipi, mbona umekuja kusimama mbele yangu tena kwa fujo namna hiyo? Bila kumjibu, Kichogo alizunguka nyuma na kuchukua begi langu, kisha akaniambia kwamba wewe, hebu ingia kwenye gari. Niseme tu kwa huu muda niliokaa na huyu Kichogo, wallahi nimemchukia, ila sikutaka kujifanya mama kisirani. Maana huyu mkaka simjui. Hivyo nikamwambia kwa upole tu, asante, ila huyu ndiye aliyetumwa kunipeleka stendi, hivyo naomba niende naye. Basi bwana, yule kaka hakutaka kunijibu. Akamgeukia Kichogo na kumuuliza kwamba kijana, unaweza kuniambia kwa nini ulimtelekeza huyu binti hapa? Kwa dharau Kichogo akamjibu ya kwamba sidhani kama unapaswa kujibiwa. Ila ingekuwa vyema kama ungeingia kwenye gari lako na kuondoka. Basi mkaka yule baada ya kujibiwa hivyo alichukia na kuanza kumgombeza Kichogo kwa kitendo alichokifanya, kiasi ambacho watu waliokuwa wakipita kusimama. Nikaona hii sio poa. Kwa upole nikamwomba yule kaka yaishe tu. Uzuri akanielewa, ila akanipatia namba yake na kuniambia ikiwa Kichogo atafanya ujinga wote nimtafute. Nijibu sawa na kuondoka huku namba yake ikiwa tayari kichwani. Hey, nilifanya hivyo kwa emergency, maana huyo Kichogo ni shetani mdogo tu. Kwanza sijui ni kipi kimemfanya akarudi. Basi bwana, baada ya yote niliingia kwenye gari, Kichogo akaendesha na kutoka eneo lile. Na tulipofika mbele akaanza kuongea akasema, ni wanawake wa siku hizi mtakufa vibaya sana mbwa nyie.
Yaani nimekuacha hata nusu saa haijafika tayari unataka kuingia kwenye gari la mwanaume usiyemjua. Kwa unataka niingie kwenye gari la mizimu yenu ama unataka nikae pale hadi saa ngapi? Kwa hiyo ukaona ni suluhisho ni kupanda kwenye gari la mtu usiyemjua. Angekunyonga je? Ningekufa, kwani shida iko wapi? Mimi ni ndugu yako. Kwanza afu unawashwa nini na hadi ukaamua kurudi? Hivyo ukiniangalia unaona kabisa mimi na ukurutu kwenye ngozi kiasi cha kufanya yani nianze kuwashwa. Tena funga mdomo wako nisije nikakuacha na hapa. Niache bwana. Simu yangu moja tu ile kaka nakuja. Ah, jishaue. Jishaue uone. Sijui unafikiria huku ni kama kijini kwenu. Yaani huku wanakuchomoa figo unajiona na huna cha kufanya. Basi tuliendelea kubishana. Mwisho nikaja kushtuka anaenda kusimama nje ya geti ambalo ndani yake kulikuwa na jengo lenye ghorofa tatu. Kwa hofu nilimgeukia na kumuuliza kwamba wewe umeleta wapi sasa? Jamaa akajibu nimekuleta Freemason. Wewe unajifanya unakaa mdomo sana. Sasa nataka huo mdomo wako ukauoneshe na hapa. Wewe, nilianza kulia kwa sauti nikiomba msaada. Alivyo mshenzi akaanza kuniiga bwana namna ambavyo napiga kelele. Geti lilifunguliwa, akaingia na kwenda kupaki. Mimi bado nalia tu kwa sauti iliyojaa kicheko. Akanambia kwamba ukifika huko, yani unachunwa ngozi bila ganzi. Huku wakuu wakinyonya damu yako taratibu. Tena damu yako ilivyo ya moto inawafaa sana. Kuambiwa hivyo nilizidisha kilio. Yeye ndio kwanza akawa anacheka tu kwa kinizomea. Basi akashuka na kuja kunifungulia mlango. Niligoma kushuka, nikawa navuta mlango kwa ndani ili ufunge. Mara nikasikia mnafanya ujinga gani nyie? Ilikuwa ni sauti ya Demir. Haraka nikaachia mlango na kushuka mbio. Nikafika bwana, nikaanza kupiga magoti miguuni mwake huku nikimuomba wasinitoe kafara. Demir alijitoa kwenye mikono yangu na kusema kwamba wewe, hebu acha ujinga bwana. Kakwambia nani kuwa huko hapa kwa sababu ya kutolewa kafara? Hebu amka bwana. Aliposema hivyo niliacha kulia na kumwangalia Kichogo. Kichogo akana nizomea tu, nikajua mpuuzi huyu alikuwa anadanganya. Kwanza kwa nini kanileta huku na sio stendi? Niliwaza na kuinuka haraka nikasema kwamba wewe mpuuzi, kwa nini umenileta huku? Sasa kabla Kichogo hajajibu, Demir akasema kwamba kwa sababu nimemwambia kulete. Haya, sina muda kupoteza, nyote ndani. Niliwaza hii imekaaje? Basi nikageuza kumfuata Kichogo bila hata kuongea neno, maana sauti iliyotoka ni sauti ya mamlaka. Basi bwana, tuliingia ndani na kwenda moja kwa moja sebleni. Kichogo akakaa, mimi nikasimama kwa hofia nisichafue masofa ya watu. Kichogo alivyoona nimesimama akaniambia kwamba wewe, hebu bwana kalisha kalio lako chini bwana, usininyonye damu. Sikujibu, nikakaa kwa woga, na muda huo huo Demir akaingia na kukaa kwenye sofa la mbele yetu. Kisha akasema kwamba Shanifa, nimekurudisha hapa kukuomba radhi kwa maneno ambayo nilitamka siku ya jana, lakini pia kukupatia kazi. Kwa hiyo kuanzia leo utaishi hapa na mimi. Wewe, niliachia meno yote nje kwa furaha. Basi nikaamka na kupiga magoti huku sasa nikishusha asante kama mvua. Demir alipokea shukrani zangu kibabe tu na kusema kwamba lakini kazi utakayokuwa ukifanya sio ile uliyotakiwa kufanya. Kazi yako itakuwa ni kumsaidia designer mkuu na huyo ndo atakuwa bosi wako. Hivyo utamsikiliza kwa kila nitakachokwambia, na iwapo akiniletea malalamiko yote juu yako, na mimi sitakuwa na neno lingine zaidi ya kukurudisha kwenu. Umenielewa? Nikajibu ndio bosi, nakuelewa vizuri. Na kitu unachotakiwa kujua ni kuwa hauko hapa kwa sababu unastahili kuwa hapa. Hapana. Ila uko hapa kwa sababu nimekuonea huruma tu, na nataka usimame na kuipambania kesho yako bila kuweka unyonge mbele. Wala usiruhusu mtu yeyote kusimama mbele yako na kukuambia kwamba huwezi. Jiamini na ufanye kile unachoamini, na usiogope kujifunza, sawa? Sawa. Wewe ni mzuri, ila uzuri wako umeufunika kwenye wimbi la ujinga. Lakini niamini mimi, ukijifanyia kazi siku ya kesho yako, kila mtu atataka kufanya kazi na wewe. Sasa bweteka, nikurudishe shamba ukalime. Aliongea hivyo na kuondoka, akaniacha nimekaa na Kichogo tu. Na alivyoona Demir kaondoka, akaniambia kwamba usisahau kumuongezea pesa huyo mganga wako, maana sio poa. Na mimi nikamjibu ya kwamba sisi ndo wale tunaosaidiwa na Bwana. Akasema, yo, eti Bwana, Bwana gani? Huyo huyo unayemjua wewe. Wewe jishaue tu. Mimi naona humjui Demir vizuri. Atakupindua ndani ya dakika moja tu. Na ndani ya dakika ya pili atanirudisha. Sawa. Basi aliongea hivyo na kuondoka.
Nikabaki nimekaa sebuleni mwenyewe. Moyo ulikuwa na furaha sana, hasa nilipokumbuka maneno yake. Nilijishika usoni na kusema ya kwamba amesema kwa kinywa chake kuwa mimi ni mzuri. Japo uzuri huo umefunikwa na ujinga, ila bado ameweza kuuona. Dear Demir, ninakuahidi sitakuangusha, yani nitapambana hadi useme yes naweza. Basi bwana, muda ukapita. Hapo nimekaa tu sebuleni, Demir akatoka chumbani kwake na kuja nilipo akaniambia, naona umeamua kuwa mlinzi. Nilitoa macho nisielewe anamaanisha nini. Akaniambia, wewe amka hapo bwana, chukua na begi lako peleka chumbani. Kuambiwa hivyo niliamka haraka na kuuliza chumba gani? Akaniambia vyumba vipo vingi sana, zunguka kote angalia ni kipi utapenda. Nilitikia sawa na kuanza kupita chumba hadi chumba kama alivyosema yeye. Nikaona ngoja nikachague kilicho juu kabisa ili niwe naangalia nyumba za watu kupitia dirishani. Maana bahati hazijirudii mara mbili mbili. Hapa ingekuwa kwingine ningepewa store. Ila huku Mungu kaniandalia makazi. Basi nilipandisha juu nikakutana na bonge la sebule. Ndio sasa ni ukutani kulikuwa kuna TV kubwa sana. Nikaona huku sasa ndio kunafaa. Taratibu nikachanganya kwato zangu na kufungua chumba cha kwanza. Nikashangaa kimekaa kitoto. Yaani kuanzia rangi, picha za ukutani, midoli, yani hadi kitanda. Yaani mazingira yamekaa kitotototo sana. Nikajiambia au nilale humu nikumbushie utoto nini? Ila hapana, usikute ni chumba cha mtoto wake. Basi nikafunga kugeuka ili niondoke. Saa ngapi nisimgonge Demir? Kumbe alikuwa amesimama nyuma bwana ananichora tu. Nirudi nyuma haraka sana na kumwambia kwamba samahani, sikujua kama upo nyuma. Hakuongea neno. Akasogea pembeni kunipisha nipite. Nikatoka na kusogea chumba cha karibu na kile. Sasa nikashika kitasa ili nifungue, akaniwahi na kusema kwamba hicho ni cha kwangu. Kusikia hivyo niliachia kitasa haraka na kutaka kurudi chini. Akaniambia kwamba unaweza kutumia hiki. Nigeuka kuangalia chumba anachopointi, nikasema basi naenda kuangalia chini. Akaniambia acha uoga, angalia na kama kikikupendeza utatumia hicho. Sasa mimi sikutaka kumbishia, nikasogea na kunyonga kitasa ili nifungue mlango, lakini haufunguki. Nikajaribu tena lakini bado hakufunguka. Demir akasogea na kutaka kunifungulia, nikarudi nyuma. Ajabu, alinishika mkono na kunishikisha kwenye kitasa huku akiniangalia usoni. Sijui kwa nini, ila mimi nilihisi mwili ni kama unanisisimka hivi hadi nikaogopa. Basi akafungua huku macho yake yakiwa bado kuniangalia tu. Baada ya mlango kufunguka, niliutoa mkono wangu haraka na kusogea nyuma. Ajabu, Demir alinisogelea na kunishika kwenye paji la uso, jambo ambalo liliniacha kwenye mshangao mkubwa sana. Akaniuliza, unaumwa? Aliuliza baada ya kutoa mkono wake kwenye paji la uso. Kwa sauti ya upole nikajibu, hapana, niko sawa. Utakuwaje sawa ikiwa mwili wako una joto kali namna hii? Kweli niko sawa. Uoga utakuja kukuua wewe. Aliongea na kunishika mkono kurudi chini, nikajikuta namwambia kwamba anakaribia kuingia period. Alivyosikia hivyo, akaniacha huku akisema kwamba siku zote ukiwa unakaribia ndio unakuaga hivi ama? Nikamwambia ndio. Basi nijibu sasa nikiangalia chini kwa aibu. Basi hakuwa na neno lingine, akaniacha na kuondoka. Taratibu nikarudi na kuingia ndani ya chumba, nijikuta naachia tabasamu pana, na hii ni baada ya kuona uzuri wa chumba kile. Basi nifunga mlango na kuanza kukagua kila mahali. Niliporidhika bwana, nikasema nitatumia hiki hiki. Nikatoa nguo zangu na kuzipanga kabatini. Baada ya hapo nikajilaza kitandani na kuanza kutafakari maisha yangu kwa kina zaidi. Muda ulisogea, hatimaye ikafika mchana. Nikasikia mlango wa chumba unagongwa. Kwenda kufungua nikakutana na sura ya mwanamama aliyekuwa na umri kama wa mama yangu hivi. Nilimsalimia pale kwa heshima, kisha akaniambia ni muda wa chakula. Bila kuchelewa nikashuka chini na kukuta meza imezungukwa na vyakula. Mtoto wa kike nikasogea huku pua zikiwa wazi kuvuta harufu nzuri ya chakula. Haya, nikakaa na kutulia nikimsubiria Demir. Yule mama akaniambia kwamba unaweza kula tu kwani chakula chote ni chako. He? Chote? Nilitoa macho na kuangalia vyakula vyote vilivyoko mezani. Nikasema, samahani, unasema ni vyakula vyote ni vyangu? Akaniambia ndio. Bosi aliniambia nisikuamshe ila nipike walau aina tatu za vyakula ili ukiamka uchague utakachopenda. Jamani, hawa watu wana masiala na chakula.
Hata kama hawakutaka kuniamsha, ila sio kwa kupika vyakula hivi. Yaani mtu mmoja ila vyakula kama yani kuna sherehe. Niliwaza na kubaki natoa macho tu nisielewe nile kipi, kipi nisile. Niliangalia nikajiambia hebu nisiwe mrafi. Basi nikachagua nilichoona roho imependa, nikala, na baada ya kula nikashukuru na kutaka kutoa vyombo. Ila yule mama akanizuia na kutoa yeye. Kisha akaweka vyakula vyote vizuri. Akasubiri jioni Demir alivyorudi sasa akapasha kila kilichofaa kupashwa na kuweka mezani. Nikakaribishwa ila nikasema nimeshiba. Basi nilienda chumbani kwangu ambapo nilikaa hadi muda wa kulala ulipofika, nikaingia bafuni na kuoga. Sasa nilipomaliza nikatoka na kupanda kitandani tayari kwa kulala. Sikuchukua muda, usingizi ukanichukua nikalala. Kesho yake asubuhi niliamka mapema sana, nikavaa sketi yangu ya mwanamke nyonga. Kisha nikashuka chini kumsubiri Demir, maana tulitakiwa kwenda wote. Naye hakuchukua muda akatoka. Sasa alivyoniona alisimama huku akiwa ni kama amekunja ndita. Wewe umevaa upuzi gani huo? Kuambiwa hivyo nilijiangalia na kubaki nikijiuliza kimoyomoyo kuna shida gani eh? Maana nguo yangu niliona nzuri tu. Asa Demir kuona nipo kimya, akanisogelea na kuniuliza tena kwamba binti, naongea na wewe, umevaa upuzi gani huo? Samahani, kwani nikivaa hivi kuna tatizo? Hakuna, ila unajiona uko sawa. Aliongea na kunishika kwa nguvu moja kwa moja akanipeleka chumbani kwangu. Na kufika pale akamwaga nguo zote kitandani. Baada ya kuzimwaga akaanza kupekua moja baada ya nyingine. Mwisho akaniuliza kwamba nguo zingine ziko wapi? Hamna zingine, ni hizi tu. Unataka kusema ni nguo zote hiyo uliovaa ndio nguo ya maana? Nilikaa kimya, akatoka na kuingia chumbani kwake ambapo alitoka akiwa na gauni mkononi. Akanitupia na kuniambia nivae. Kisha akatoka nje kunipisha. Niliangalia ile gauni na kuona ni fupi na ni gauni nyepesi sana. Ila kwa kuwa sikuwa na nguo nyingine na nilitakiwa kufika kazini, nikabaki sina chaguo lingine. Basi kishingo upande tu nilitoa nguo nilizokuwa nimevaa na kuvaa lile gauni. Kimbembe kikaja kwenye kufunga zipu. Kila nilivyojaribu kufunga ilinishinda. Demir naye alivyoona sasa natumia muda mwingi, akanigongea na kuniambia kwamba nitoke kwani muda unaenda. Kinyonge nilifungua mlango huku nikiwa nimejifunika shuka. Kwa hasira akauliza kwamba hivi una matatizo gani wewe? Ina maana hadi kabla hajamaliza niliachia shuka na kumpa mgongo. Alikaa kimya huku akiniangalia kwa mshangao. Nikamwambia kwa upole sana kwamba naomba unifunge zipu. Nilivyomwambia hivyo alishtuka na kunifunga haraka haraka, kisha akaondoka bila hata kugeuka nyuma. Basi bila kuchelewa nairudisha shuka sehemu yake na kufunga mlango, kisha nikashuka kwenye ngazi taratibu. Nilishangaa macho yake yote alielekeza kwangu, yani kama vile aniamini kama ni mimi. Bila kuongea neno nilimfikia na kusimama. Ajabu, alinisogelea na kutaka kunishika kiuno. Nirudi nyuma haraka nikasema ya kwamba nini? Akasema tulia, tulia, nataka nikutengeneze nguo vizuri. Alivyosema hivyo nikatulia bwana. Akaniwekea nguo vizuri kisha akaniambia tunaweza kwenda. Sasa jibu langu lilikuwa ni kutangulia mbele. Tukatoka na kwenda ilipo gari, tukaingia na kuondoka. Nusu saa pekee ilitosha kutufikisha sehemu husika. Tukashuka na kwenda moja kwa moja ofisini. Akanitambulisha kwa designer mkuu pamoja na baadhi ya wafanyakazi, kisha akaondoka kwenye ofisi yake nyingine ambayo haikuwa na masuala ya nguo ila ni mambo ya biashara tu. Basi bwana, kazi ilianza na naweza kusema katika siku bora maishani mwangu basi hii ni bora zaidi, kwani siku hii ilibadilisha maisha yangu yote. Mkubwa wangu wa kazi alinipokea vizuri sana na kuniuliza nini najua na nini sijui. Basi nikamueleza pale ninayoyafahamu na ambayo siyajui. Kwa upendo akaniambia niondoe shaka, kwani atasimama na kuhakikisha kwamba nakuwa vizuri kwenye kila engo. Jambo ambalo lilinifurahisha na kunipa moyo. Kweli alikuwa ni mtu wa kutimiza maneno yake, kwani siku zote alihakikisha anapofanya kitu na kuwa pembeni yake ili kujifunza zaidi. Mimi naye sikutaka kumwangusha, nikawa ni mtu wa kujituma kila itwapo leo. Kitu kilichofanya anipende sana ilikuwa ni juhudi zangu. Ikawa yani kila alipo nipo na kila kazi anayofanya lazima mkono wangu uwepo humo. Nilianza kupendeza, mwili ukanona, mavazi ya mitindo tofauti tofauti ndio akawa vitu vyangu. Ikafika hatua nikaanza kuvalishwa nguo na kutangaza sijui nini mnahitaji vile nini modo hivyo hivyo bwana. Itoshe kusema maisha yangu yalinyooka kama rula. Kama mnavyojua, ua lililochanua hufuatwa na nyuki wengi.
ili kuweza kutengeneza asali. Basi ndivyo ilivyokuwa kwangu. Wanaume wenye hadhi zao walianza kujigonga, huku ofa za dina zikiwa karibu kila leo. Mara zote nikawa najitahidi nisijiingize mkenge. Ila siku moja nilikutana na huyo mkaka, tukawa kama ni zimeiva kiasi fulani hivi. Hivyo alivyoniomba kutoka dina, nikakubali bila hata kuwaza nisijue naenda kuwasha moto bwana. Nakumbuka nirudi nyumbani na kukuta Demir hajarudi. Nikaingia jikoni na kuandaa chakula. Sasa baada ya hapo nikaingia bafuni. Nikaoga zangu fresh tu. Kisha nikakaa sebuleni na kuzama kuchati na yule kaka aliyetaka kunisaidia siku ile kichogo alivyoniacha njiani. Najua utajiuliza nimeanza lini kuchati naye. Kwa ufupi ni kwamba baada ya kupata simu nilimtafuta kumshukuru tu, na kuanzia hapo tukawa tunaongea japo sio mara kwa mara. Basi niliendelea kuchati hadi Demir alivyorudi, akanisalimia na kuingia chumbani kwake. Kama kawaida akaoga na alipomaliza akaja sebuleni. Nikachati kama dakika 10 hivi, kisha nikainuka na kwenda mezani kwenye chakula. Nikamkaribisha bila kuongea neno, akainuka na kujiongea mezani. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimemzoea Demir kwa kiasi fulani, nikawa nakula huku nikiendelea kuchati tena na kucheka juu. Kijana akawa ananiangalia tu. Basi tukala na tulipomaliza nikapeleka vyombo jikoni, kisha nikarudi kukaa sebuleni na kuendelea kuchati. Muda wote huo Demir akawa kimya tu. Mwisho nikaagana na yule mkaka, kisha nikataka kwenda chumbani kwangu. Mara Demir akaniita na kuniambia, umepata mwanaume? Aliniuliza huku akiwa ananiangalia usoni bila hata kupepesa jicho. Nilipoa na kumjibu hapana kaka. Akaniambia, mdoto ulikuwa unachati na nani? Sasa kuulizwa hivyo nilipata kigugumizi na kumjibu kwa uoga sana. Nikasema nilikuwa na chati na rafiki yangu. Jinsia gani? Wa kiume. Rafiki mwanaume? Unaona mimi mtoto sana, si ndio? Hapana kaka, ni rafiki yangu tu. Uliona wapi urafiki wa mwanaume na mwanamke? Na mlikuwa mnaongea nini kiasi cha kukufanya yani ucheke kila muda? Shanifa, naongea na wewe. Mlikuwa mnaongea nini? Naongea kwa sauti ya ukali sana. Nikajikuta nazidi kuogopa. Demir kuona nimekaa kimya, aliinuka na kunifuata niliposimama na kutaka nimpe simu. We, thubutu. Nilifungua mdomo na kujibu kwamba samahani kaka, tulikuwa tunaongea tu mambo ya kawaida tu. Sawa, nipe simu yako nione hicho alichokuwa anakuambia, huenda na mimi nikacheka. Niligoma na kuficha simu kwa nyuma. Aise, alikunja uso na kuongea neno moja tu. Mwenyewe nikampatia, hapo natetemeka. Maana ujinga niliokuwa na chati ni wa viwango vya juu. Kwanza haya mambo ya kuanza kuulizana na kukaguana yameanza lini jamani? Mbona mara nyingi huwa mimi nakuwa busy tu na simu yangu na yeye akiwepo mimi wala hata sijawahi kukuuliza ni chochote na ananikagua ili iweje yani? Kwani huyu ni mtu wangu ama? Niliwaza na kubaki nikimwangalia tu. Kama masiara vile. Alianza kupitia message moja hadi nyingine mpaka zikaisha. Aliganda kwa muda fulani hivi. Hapo uso umeiva kama nyanya. Umekutana na huyu mtu lini? Na kwa nini unaongea naye mambo machafu namna hii? Huoni kama unajishushia heshima? Msamehe kaka, ila mimi sina mahusiano naye. Sawa, hauna mahusiano naye. Ila hizi message zenu sijui zinaashiria nini yani? Eh? Na hujajibu yani umekutana naye wapi yani? Kwa uoga nimwambia nilipokutana naye na tulivyoanza kuwasiliana. Alinisikiliza kwa makini. Kwa hiyo baada ya kuona alitaka kukupatia msaada, ukaona anafaa kuendelea kuwa karibu yako, si ndio? Hii ina maana mtu yeyote atakayekusaidia utakuwa tayari kuongea naye ujinga tu, na mwisho utumiwe na kuachwa, si ndio? Basi niliomba msamaha pale kwa heshima sana. Akanambia hataki kuona ama kusikia nikiwasiliana na huyo kijana tena. Niliitikia sawa, kisha akanirudishia simu yangu na kuondoka kwa hasira. Unajua nilibaki namwangalia bila kumaliza. Sasa hizi hasira zimetokea wapi? Au nimefanya kosa kuchati? Nilijiuliza na kuamua kuzima TV nikaingia chumbani kwangu. Sasa kesho yake asubuhi niliamka mapema tu, nikaandaa chai na kuweka mezani, kisha nikaenda kujiandaa. Nilivyomaliza nikaenda kumgongea ili nimwage, lakini pia kumwambia chai tayari, maana siku hii bwana ilikuwa ni weekend na yeye weekend huwa anashinda nyumbani. Basi baada ya kugonga kama mara mbili hivi akaitikia ingia. Msikilizaji, ukweli toka nimekaa hapa sikuwahi kuingia chumbani kwake. Hivyo alivyosema ingia nilisita. Nikawaza hasira aliondoka nayo jana, nikaona siingii. Nikaambia samahani, chai iko tayari lakini pia naondoka. Sasa mimi niliongea hivyo nikasubiri ajibu.
Lakini nikasikia tu amesema kwamba nimesema ingia. Sasa ingia kufanya nini jamani? Niliogopa ila sikuwa na uwezo wa kukataa, hivyo nikashika kitasa na kufungua. Kuingia nikakuta bado yupo kitandani na uso wake yani bado ulionyesha hasira. Basi kipole nikaitikia abe. Alikaa kimya kwa muda huku akiniangalia nilivyovaa. Kisha akauliza unaenda wapi? Tena jamani, hivi kwani hajui kwamba naenda kazini au ananichora tu? Niliwaza na kumjibu kwamba naenda kazini. Kwa hiyo ukiwa unaenda kazini ndo unapaswa kuvaa hivyo? Ama unataka ni baadaye ukienda kuonana na Jafari akusifie? Nishtuka kusikia hivyo. Moyoni nikajiuliza huyu kajuaje kama jioni nilikuwa naenda kuonana na Jafari? Basi mimi sikuweza kuuliza au kuonesha mshtuko, ila nikajibu hapana. Akauliza tena, sasa kama ni hapana, kwa nini uvae nguo yenye kukuacha wazi kiasi hicho? Huoni kama unafungua mlango wa vijana wa ovyo kwako ama? Bado nikaa kimya, kisha akasema kabadilisha nguo na uje unionyeshe nguo ambayo utakayovaa. Basi nijibu sawa na kurudi chumbani nikabadilisha ile nguo na kwenda kumuonyesha. Kufika akaniambia kwamba bado imekubana sana, kavae nyingine. Niseme nini mimi, nikarudi tena. Na nilivyovaa nikamuonesha, bado akasema eti chuchu zinaonekana sana. Nikavaa nyingine akakataa. Aisee, nilichukia na kutamani kumtukana, ila ndio hivyo, bosi anuniwi. Basi bwana nibadilisha tena, lakini bado akawa hataki. Nilimwangalia huku sasa nikitamani kulia. Nikaona anaamka na kuniambia nifuate. Tukaongozana hadi chumbani kwangu, nikatafuta nguo na alinitolea mgauni mrefu sana na kuniambia nivae hiyo. Nilitamani kukataa, maana katika nguo nisizozipenda basi ile ni namba moja. Lakini nitafanya nini sasa ikiwa bosi ndo kaitaka hiyo? Kinyonge nikaivaa, akaniangalia eti hapo ndo uko sawa. Hebu geuka tuone. Hapo imekaa vizuri. Basi sina neno lingine zaidi tu ya sawa na kufanya atakavyo. Baada ya kuona sasa niko sawa, akaniruhusu kuondoka. Niliondoka nikiwa nimevuta mdomo. Nilienda moja kwa moja kazini, nikafika na kufanya majukumu yangu. Ilipofika mchana nikaongea na Jafari na kuomba tuonane mapema ili niweze kurudi nyumbani kwa wakati. Hakuwa na shida, akasema poa. Nikaendelea kupiga kazi. Ilipofika saa 10 tu nikaomba ruhusa na kumtumia ujumbe Jafari kuwa ndo natoka. Niulize nilienda. Yaani kitendo cha kutoka nje ya jengo la ofisi, Demir huyu hapa. Eti nimekuja kuchukua. Nilichukia na kutamani hata nimwambie kwani tulikubaliana uje kunichukua. Ila nikaona atahisi kuwa nimechukia. Na akiniuliza kwa nini nimechukia sitakuwa najibu. Basi nikaingia kwenye gari, akawasha na kuondoka. Sasa nikawa nashindwa kumtumia ujumbe Jafari nikihofia timbuli timbuli la jana kutokea. Haya, tukaenda hadi nyumbani. Kufika akanambia eti kuna movie mpya, hivyo tukae tuangalie. Akachukua na popcorn na kuweka pembeni. Mimi sinaga mapenzi na movie, ila kibabe tu nikaa, akaweka pale tukaangalia huku popcorn zikilika taratibu tu. Basi tuliangalia movie na ilipoisha tukala chakula ambacho aliagiza, na baada ya kula nikaingia zangu chumbani kulala bila hata kumwambia usiku mwema. Kesho yake asubuhi kama kawaida niliamka nikajiandaa na kuvaa nguo pana tu ili nisije kurudishwa kama jana. Na alivyoniona alitabasamu na kunisifia kuwa nimependeza. Sasa hili jambo la kuvaa nguo na kurudishwa lilikomaa. Ikawa kila napotaka kwenda kazini mwenyewe ananikomalia kuvaa nguo pana na zisizoacha maungo yangu wazi. Haikuishia kwenye mavazi tu, hadi simu muda wa kurudi nyumbani watu naoongea nao akawa ni wa kunibanabana sana. Ila sasa tukitoka mimi na yeye ilikuwa ni ruhusa kuvaa nguo yote. Toka mwenyewe uone sasa nguo utakayovalishwa. Uongo dhambi, tabia hili ilinichukiza sana. Yaani nikasirika mno. Nikadi namuelezea mkuu wangu huko kazini, akawa anacheka tu. Mwisho akaniambia kwamba Demir anakupenda ila hajaamua tu kukwambia, lakini ukweli ni kwamba anakupenda. Na ndio maana hata hataki kuona ukivaa nguo ya wazi au kubana, sijui nguo ambayo inakubana sana, hataki. Ila ukiwa naye anataka upendeze na mengine mengi tu. Haya yote anaonyesha hisia za mapenzi juu yako. Na ni kawaida kwa mwanaume ambaye amependa kuwa hivyo kwa mwanamke wake. Aisee msikilizaji, nilicheka sana na kumwambia haiwezekani, yani Demir ni wa kunipenda mimi? Ni big no. Mtu wa watu hakutaka kubishana na mimi, akanambia wewe subiri uone. Kweli bwana, kijana alianza kuonesha tofauti kwenye vitu vingi sana. Mara zote tulikuwa tukitoka kazini ni kufika na kuandaa chakula, au wakati mwingine unakuta mama wa usafi ameshapika kabisa. Sisi kazi yetu ni kula tu na kwenda kulala. Ila safari hii alibadilika sana, akawa ananitoa out mara kwa mara, na tukitoka anakaa karibu sana na mimi kiasi ambacho yani Ukituona utasema hawa ni wapenzi. Haikuishia kwenye out tu, akawa ni mtu wa story kwa sana, hadi nikaa naona kaka umezidi, maana sikuzoea kumuona muongeaji. Na ukiachana na hilo, mitoko ya sherehe yote akawa anatoka na mimi. Kifupi ni kila mahali alipokuwa nilikuwepo. Kujali kwake na mambo anayoyafanya kulianza kunivutia mdogo mdogo. Mwisho nikazama kabisa na kujiaminisha kwamba yeye ni wangu. Mtoto wa kike, nikazama kufanya kila kitu ambacho anapenda. Ukaribu wetu ukazidi kukua kila itwapo leo. Nikabaki natamani sasa siku ya kuambiwa na kupenda ifike haraka. Nakumbuka bwana, ilipita kama wiki hivi. Kama wiki kadhaa hivi, nikawa nimetengeneza nguo moja nzuri sana. Nguo ile bwana iliuzika na yani ilikuza jina la ofisi kwa kasi kubwa sana. Mwalimu wangu ambaye ni mkuu wangu kazini akamwambia kuwa nguo ile nimeitengeneza mimi. Demiri alifurahi sana. Hivyo alivyorudi nyumbani akaja hadi jikoni ambako nilikuwa busy kuandaa chakula. Akaniambia, nimesikia umefanya vizuri sana. Hongera, hakika najisikia fahari kuona ukizidi kukua. Maana nilijua utabaki kuwa mshona vinguo nguo tu yani ama vifungo na pamoja na maua. Ila umenishangaza sana. Asante sana. Hata hivyo asante hizi nilitakiwa kukupa wewe, maana kama usingenipa nafasi basi leo nisingeweza kufanya hivi. Hapana, unaweza hata bila kushikwa mkono. Sasa kwa kuwa umeshakuwa designer mzuri, nataka uandae nguo kwa ajili ya mwanamke wangu. Nguo hii nataka iwe zaidi ya bora kiasi cha kila mtu kusema wow. Basi nijikuta na ganda kama nimepigwa shoti. Moyo ulipoa kama ni umewekwa kwenye freezer hivi. Kinyonge nikajibu sawa, ondoa shaka. Hakuongeza neno, akaenda chumbani. I say alijua kuniharibia siku na kujikuta sasa nikitoa chakula kwenye ladha mbaya sana. Siku ilipita bwana. Kesho yake bwana, mimi sikuwa na mudi kabisa hata kwenda kazini, hivyo nikaomba kubaki nyumbani. Ilipofika mchana akanipigia na kuniambia kwamba nitaomba chakula cha jioni upike kingi maana nitakuja na mgeni. Nilijibu sawa. Huku sasa nikitamani kumuuliza mgeni huyo ni nani, maana najua sio mtu wa kuleta watu nyumbani. Basi bwana, jioni ilipofika nikaandaa chakula kama kawaida na kuweka mezani, kisha nikajiweka safi na kukaa kusubiri huo ugeni. Haikupita muda mrefu nikasikia geti likifunguliwa kuashiria wamefika. Mtoto wa kike nikakaa huko macho yote akiwa mlangoni. Dakika mbili nyingi bwana, mlango ukafunguliwa, akaingia Demir na huyo mgeni wake. Niseme tu nilihisi pressure inashuka mara tu nilipomuona mgeni wake. Jamani, mtu aliyekuja naye alikuwa ni mdada mzuri, mimi naingia mara 100. Kinyonge nilisimama nikapokea wageni. Demir akanitambulisha kwa yule dada kama mfanyakazi wake. Asa iliniuma sana, maana nilikuwa najipa matumaini kuwa huenda akawa sio mpenzi wake, ila kitendo cha kunitambulisha kuwa mfanyakazi kilinithibitishia kuwa sina changu. Maskini. Nilifukia maumivu yangu na kuweka tabasamu la uongo. Nikawa sasa ni na nahudumia pale vizuri, na baada ya kumaliza wote walikaa sebuleni wakawa busy kupiga story. Nilimwangalia namna Demir alivyochangamka, nikajisemea hata kwangu hajawahi kunichangamkia hivi. Kwa nini huyo dada? Moyo uliuma mno, nikaona siwezi kuendelea kuangalia. Nikaamka na kuingia zangu chumbani. Kufika huko nikaanza kulia kwa uchungu sana, huku nikihisi kitu kimenikaba rohoni. Nililia sana na kujifunika shuka ili sasa niutafute usingizi. Mara mlango wa chumbani kwangu ukagongwa. Haraka nilifuta machozi na kwenda kufungua bwana. Hakuwa mwingine bali ni Demir. Bila hata kuitikia nikamuuliza kwamba samahani, kuna kitu nahitaji? Aliniangalia usoni tu. Yes, nakuhitaji sebuleni. Kuna shida gani? Hakuna shida, ila wewe njoo sebuleni. Alafu kwanza, kwani kuja sebuleni ni hadi kuwe na shida? Nimuulize tu maana najihisi uchovu sana ndio maana. Uchovu ama huzuni? Unahisi uchovu ama huzuni? Nimechoka tu. Nini kimekuchosha ili hali haujaenda kazini? Sijui, ila najihisi tu hivyo nimechoka. Usijali, naelewa unavyojisikia maana hata mimi huwa najisikia hivyo pale unapokuwa karibu na mwanaume mwingine. Na ndio maana nimekuja kukuchukua ili uwe sawa. Mimi sijui unaongea nini, ila naomba tu niache nipumzike tafadhali. Niliongea na kutaka kurudi kitandani, akanishika mkono. Napenda kuona ukinionea wivu but usifikie hatua ya kukosa amani, kwa sababu sifurahii kukuona hivyo. Demir, sijui unataka kunisemesha nini, ila mimi nahisi tu umeelewa. Hebu nenda basi kakae na mgeni wako. Alitaka kuongea, nikajitoa kwenye mkono wake kwa nguvu na kupanda kitandani. Aliniangalia na kuachia tabasamu kisha akaondoka. Sasa baada ya Demir kuondoka, nijitahidi kutafuta usingizi lakini nilishindwa. Kila muda moyo ulitaka kujua wanafanya nini.
Hivyo nikaachana na kulala, nikawa kila muda na wachungulia. Alafu sasa narudi chumbani, nakaa kidogo tena narudi. Bahati mbaya niliporudi chumbani, ile nimekaa kusubiri dakika 2 zipite bwana, ili nirudi usingizi ukanichukua, nikaja kushtuka saa 8. Haraka nikatoka na kuangalia, nikakuta hawapo. Akili yangu ikaniambia tayari wameshaingia chumbani. Bwana we. Nikaenda kutega sikio labda nitasikia sauti za kikubwa, ila kulikuwa kimya. Nikajua basi wameshafanya muda mrefu na saizi wamepumzika. Niliumia na kurudi chumbani, nikasa na kazi ya kubadilisha mikao, maana usingizi uligoma kabisa. Sasa asubuhi na mapema nilishuka kitandani na kufungasha nguo zangu zote, kisha nikashuka sebleni na kukaa hapo nimsubirie Demiri amke. Bahati mbaya alichelewa sana kuamka, nikajua kazi aliyoifanya usiku ilikuwa ni nzito. Basi alipofika sebleni tu nikamsalimia. Unataka nikapange? Ukafanye nini? Nikapange. Ukapange? Yaani nini, matofali au vyombo? Nadhani tayari utakuwa umeshanielewa, nataka kwenda kukaa mwenyewe. Kwa nini? Yaani na mimi unamwachia nani? Alivyoongea hivyo nikawaza ya kwamba namwachia nani? Kwani miaka yote ulikuwa na nani? Kwa sababu naweza kujitegemea. Demiri aliweka glasi ya maji pembeni, akanisogelea akaniuliza kwamba ni kwa sababu ya mgeni wa jana ama kuna kitu nimekosea. Hapana, hujakosea lolote, ila nimeamua tu. Huwezi kuamua ghafla hivi kufanya maamuzi haya ya ghafla ghafla tu, nadhani kutoka kuna tatizo. Basi kwa hasira nilizokuwa nazo nikaona huyu sio wa kubishana naye, nikageuka ili niondoke. I say nilivutwa nusu mkono uchomoke. Uso wa Demiri ulibadilika, akawa serious na kuniambia kwamba hakuna mahali utaenda. We, nilianza kufoka huku nikilia, nikanamwambia bwana, hivi unataka nikae hapa ili weje? Yaani kuna unataka mimi nikae hapa? Eh? Unataka nione jinsi unavyopendana mwanamke wako? Ama unataka niwe mlezi wa watoto mtakaowazaa? Huku ukiendelea kunionyesha mapenzi feki na kuna. Sikumalizia sentensi yangu, akanivamia na kuanza kunikisi. Hii kitu bwana inatuliza hadi mapepo. Yaani kelele ilizima shwa kama mshumaa uliomwagiwa maji, maana upepo utaanza kupepea pepea. Nyie niliwezwa, alafu nikawezwa tena. Basi bwana kijana baada ya kunituliza kwa kisi moto moto, akanishika kwenye mashavu na mikono yote miwili, kisha akanambia kwamba nakupenda Shanifa. Nakupenda sana. Mwongo, wewe unipendi? No mama. Ni kweli nakupenda. Demiri ni mwongo. Kama kweli unanipenda, kwa nini umemleta mwanamke wako hapa? Si ulitaka nimuone? Hapana malkia wangu. Yule sio mwanamke wangu, ni binamu yangu. Mwongo. Kama ni binamu yako, mbona ulimtambulisha kama mfanyakazi wako na sio mpenzi wako? Nisamehe sana sweetheart, ila nilifanya vile ili nione reaction yako. Na nimeona unanipenda kweli. Kama uamini, chukua simu yangu, andika cousin. Kisha piga na umuulize yeye ni nani kwangu na jana aliondoka saa ngapi. Basi bwana, bichwa mie kuambiwa hivyo nikaamini kweli hawana mahusiano. Nilichofanya, nilimshika shingo na kumsogeza, nikajipatia kipunguza hasira. I say, haikuwa mara yangu ya kwanza kukiss, ila hii ilikuwa ni my best kiss ever. Basi bwana, baada ya kiss niliambiwa kila neno tamu na ulijua wewe msikilizaji, huku ahadi zikiwa nyingi sana. Jibu langu lilikuwa ni machozi tu. Hey, wewe unafikiri kulipata likaka liani kama Demiri ni rahisi? Jitu lina pesa zake tu, mapenzi kwa wingi, full miraa. Haya bwana, huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa safari yangu na huyu mwizi wangu, na alinipenda sana of course, na alionyesha mapenzi ya kweli sana. Ukurasa mpya maisha yetu ulifunguliwa. Binti nikapiga kazi kama vile yani siishi kesho. Mwaka ulipita, hatimaye Demiri akanipeleka nyumbani kwao. Asie siku hii niliwaacha watu wakiwa midomo wazi, wasiamini kama kweli naenda kuolewa na Demiri. Maana waliamini nitabaki kuwa mshona vifungo tu. Wasijue Mungu alinipitisha hapo ili niende kwenye maisha aliyoniandalia. Bila pingamizi, wazazi wa Demiri walinipokea, huku mama Kichogo akibaki na fundo rohoni mwake. Malaika naye ndo akaanza kujifanya ananipenda bwana. Mimi sikutaka kumkata, maana haibadili kuwa alikuwa rafiki yangu na mimi kuwa hapa ni yeye ndo alichangia. So niliheshimu hilo na kuongea naye kiroho safi tu, ila mazoea yale ya sana sikutaka. Kichogo naye bado mimi na yeye daima ni maji na mafuta. Yaani tukikaa pamoja lazima mmoja ataelea juu tu. Na familia imeshatuzoea hivyo. Basi bwana, baada ya utambulisho upande wa mume kupita, nikampeleka kwetu. I say, nilipigiwa kelele, kelele non stop. Nikasimamisha kijiji kwa muda. Na kwa kibali alichopatia Mungu, Demiri alipokelewa vizuri tu tena kwa mikono miwili. Baada ya hapo taratibu zikafuatwa Na ndoa ilifungwa, nikawa halali mazima. Jamani, hadi kufikia hapo sina la ziada. Nikushukuru wewe msikilizaji uliokuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Mungu akubariki, na wewe ambaye upo single akupatie mtu unayestahili. Okay? Na anayekupenda, atakaye kukubali kwa hali yoyote ulionayo, atakaye kuheshimu na atakaye kuwa faida kwako lakini sio hasara. Sawa eh? Yes, Mungu atakubariki tu. Ambao hapo kwenye mapenzi, endeleeni kuenjoy na muwe waaminifu bwana. Msifanye mambo ya kijinga jinga. Sasa hivi kumpata mtu mwenye mapenzi ya kweli ni ngumu sana. God bless you till we meet again. Bye bye.